Mom family. Welcome to our live stream. In case you're new here, just famous welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So happy Monday. Najua watu walikuwa nangoja sana, watu walikuwa nangoja sana hii show, lakini imefika. Imekuwa busy kidogo, lakini nilisema lazima hii wiki lazima we cover our 5 days. So guys, karibu sana kwa show. Kama unanipata wherever you are getting me from, this is a show that gives Team Strong a platform to share their experience from the ground. So let me know where you're getting me from. Say hi to me. Tuone vile kutaenda, lakini ukishaingia ni kutap screen. Tukifika 2K ndio watu wanapanda kwa guest. Kama uko na question you can ask. Niko hapa. Mabibi is from Alikasim Rider. Rider kukaje? Kapipi, thank you for the rose. So aki ule dem alikuwa msick past. Hiyo kitu imeni affect sana, hiyo kitu imeni affect sana by the way. Mimi nilikuwa nangoja report ya hospitali but vile niliona hiyo report ndio niliconfirm, but I think mambo ya kukopoa ni kung'ang'ana hapa na pale, chapa kazi. I think mambo ya kupelekwa ICU it was just a cover up. Yule msichana alikufia kwa ofisi akapelekwa kwa ICU as a cover up. Hakuna kitu ati alikufia kwa hospitali, because nakumbuka msichana mwingine mwenye alikuja kwa inbox yangu, alikuja akaniambia, "Lucky Mum, kuna msichana amekufia ofisi ya Dammam," lakini walipumbazwa tu like ni kama alikuwa na nini, ni kama ati alikuwa amefaint, lakini alikufia kwa ofisi story na nini, story na kukufia kwa hospitali it was just a cover up, alafu wakasema ati ni natural death. Mi nataka kuambia watu hivi, mtu akiwa mgonjwa ako kwa ofisi, kama kuna mtu ako mgonjwa ako ofisini, msinyamaze, ongea. Kuna mtu mgonjwa ako hapa ofisini, hii na hii inamfanyikia, ama uko mgonjwa unalazimishwa kufanya kazi. Na kwani alikuwa na ball? Hapana, huyo msichana hakuwa na ball. Huyo msichana alikuwa F alikuwa hajaenda haja kubwa kwa one month. So ni kitu yenye ilikuwa inawasumbua sana. Ni kitu ilikuwa inasumbua sana, na familia yake ilijaribu sana kutafuta msaada kutoka kwa ofisi and they just ignored. Na hivyo ndio watu wanakufanga by the way. She could have been saved. Yeah, angesaidika. Alafu kuna msichana mwingine kwa hiyo ofisi alikuwa anaona wengine wakijaribu kumsaidia, ama aliwekewa sumu ya kufunga mapavu, hatuwezi jua. Kuna msichana alikuwa hapo kwa hiyo ofisi akiona wenzake wakijaribu hata kumpea simu aongee na familia yake, anaenda anawashtaki kwa manager. So wanaseparatiwa, wengine wanatumwa kazi, wana nini. Unismart is a no go zone. Tulipoteza tena mwenzetu 2021, same case. So hao ni watu, kama mtu alikuwa mgonjwa mwezi mzima, a whole month, a whole month, hiyo mtu angefika nyumbani. Mwezi iko na 30 days, ile alianza kukua mgonjwa angerudishwa nyumbani mapema. Na ujue ukigonjeka, those people hawajachukua insurance kwa wafanyikazi wao, so walingoja akufe ndio wampeleke hospitali, wasema amekufia hospitali. That is the business they are doing in those offices.
Lakini nataka kuambia watu tusinyamaze. Ukiona mtu akisema ni mgonjwa, that is why mi napendea watu wa The Lucky Mum Family. Ukisikia mtu ni mgonjwa usinyamaze, huwezi jua, unaweza kuwa wewe ndio ulikuwa uokoe. People ignorance kwa wa Kenyans. Imagine hata ule msichana huyo ni Mkikuyu mwenzake tu alikuwa anamchomea. Hata wengine wakimulisha chakula anaenda anasema manager fulani amempea chakula, fulani amempea chakula. Meaning walikuwa wanataka tu akufe, waende tu wachukue tu kidneys kawaida wafanye nazo biashara. Like hao ni watu walikuwa wanajua kenye wanafanya. Na hatuendi kunyamaza, lazima tutakuwa tunawanyang'anya share. Like tunawanyang'anya share, kuwanyang'anya share ni kuanza kuwasukuma waachilie mgonjwa arudi nyumbani. Kwa sababu wao wanataka kukutumia ukiwa maid, bado wanataka kukutumia ukiwa umeshakufa. Hatuendi kukubali mambo kama hayo. Hiyo kitu imeniumiza by the way, hiyo kitu imeniumiza. Niliona watu walikuwa wananiambia nikasema ili ni affect sana, lakini nikasema I have to wait for the report nione wanasema nini ati natural death. Natural death na alikuwa mgonjwa ameachwa. Lido anasema lakini Wakenya ndio hatupendani. Mimi hiyo kitu imeniumiza kwanza, place amekuwa kuitana haki imenimaliza sana. Mimi nimepewa hiyo information huyo msichana akishakufa. Because yule msichana mwenye alinitafuta the first time alikuwa anajua kenye anaongea. Aliniambia huyo msichana amekufa lakini ofisi imekataa kusema. Then wakuja wakaambia watu, wakaenda akawekwa huko ICU. Hata unaweza pata hata hiyo sio picha yake imewekwa hapo ICU. Ni vitu mingi zilikuwa zimefunikika. Mimi niligonjeka karibu nikufe hapa, lazima ukue keen. CS huku Iraq wengi wakifa wanazikwa haraka. Na hivyo kuna watu wenye wamekufa wamezikwa na hata wajulikana kama walishakufa, kwa sababu watu wa ofisi kitu walikuwa busy nayo, walikuwa wanataka kujua nani alipeana information. Nilipata information kutoka kwa watu wengi wanasema mimi ni mtu wa ofisi, nataka unipee namba ya mtu mwenye alikupea information, wamfanyie nini? Akuwe the next victim. Na mimi nilisema hakuna siku, hakuna siku hata moja mtu ataweza kuja anipee information na mimi nikuje na uwazimu wangu, hata kama mimi ni mtu wa mshene, nikuje niseme fulani ndiye amenipea, fulani ndiye amenipatia. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kupata information na kuipresent to the world, sio kuanza kusema the source. So nilishangaa sana ule msichana nimemwona tena kwa inbox yangu akisema, oh, unajua Lucky Mum, unajua walikuwa wameniconvince. Nikamwambia leave me alone. Juu anakuja kwa inbox yangu, ako pale kwa ofisi, yeye ndiye anang'ang'ana. Wenzake wakikufa, yeye ako na furaha. Iraq huwa wanazikwa na wanauza passport, story naisha, niliambiwa na agent kwa ofisi eti. Sio inatisha. Ili anasema you're doing a great job baba, more blessings. Amen. By the way, ndio naambia watu ukiona mtu ako kwa shida don't keep quiet. It is better tuongee mpaka tupasuke. Ukifa tutazika na hakuna mtu atajua. Watu wapande juu. Huyu wa First John si upande juu tuelezee. Kwa sababu hata Iraki kuna siku msichana mwingine alisema alienda akapigwa kwa ofisi, mwingine akauliwa akaenda kutupwa na akaambiwa wasiseme. So ni tuna share hii information kusaidia watu, like uamuzi wako ndio utakuelekeza. Mimi siku zote siambiange mtu usiende mahali fulani, usiende mahali fulani. Follow your heart. Follow your heart, utuletee mafundisho. Utuambie experience kunaenda aje. So watu wapande kwa guest, tuendelee. Nataka kuambia bado nauza mchele na sukari. Nauza mchele ya original TZ rice inaitwa Bishori Moshi na brown sugar. Aha. Magari anasema Lucky Mum sasa bado. Hiyo ni gani Lucina sasa? Poa sana. Mimi weekend yote nilikuwa na birthday ya mtoto wangu, nimemalizana nayo. Sasa tumerudi kazi kama kawaida. Inabidi. So kama kuna mtu anataka kufanya order, anaweza fanya order. Namba yangu iko kwa screen 0727846930. Na kama unataka kufanyiwa shopping, maybe apart from mchele na sukari, unataka sabuni, unataka mafuta, unataka dengu, unaweza niambia.
Kubuyia mom rice. Lucina, karibu sana, chukua namba yangu kwa nini? Rice ni ya Mwea? Hapana. Maga, hii rice ni ya TZ. Inaitwa Moshi. Mama Mura anasema 25 kg unauza ngapi na uko wapi? Niko boda ya Sirare na Kenya, TZ huku. Na ukitaka kujua price, chukua namba yangu kwa screen 0727846930. Alafu utaniambia after the show. Delivery ni how much? Ni free delivery by the way. Nafanya free delivery kila mahali. Tunafikanga mpaka Mombasa. Watu hatujapata nini ya Malindi, lakini tunafika Mombasa,
Wow.
tunapelekanga tu places mingi.
Lucky mom. Sasa.
100 pesa ngapi? Chukua namba yangu kwa screen 0727846930. The reason why I don't share the prices, it is because of the scammers. Huwa wanaibia watu.
Yeah.
Mtu anasikia tu like mama amesema ni price fulani. So inakuwa rahisi. Unauza nini ndio kuingia? Ninauza mchele na sukari na pia nafanyia watu shopping. Kama unataka dengu, maharagwe, hizo za kukula nao mchele unaweza niambia. Kama unataka sabuni, unga ngano, hizo zote utaniambia na itakufikia. Magari, mambo
Poa sana, ni aje?
poa, karibu kwa show.
Lazima nifungue kamera. Asante, lazima nifungue kamera.
Sio lazima, sio lazima.
Wow, good. Unafanya kazi mzuri mama,
Asante.
ubarikiwe na wenye masikio wasikie. Unajua Debra, nilikuja kunotice like unaona venye wewe una post Facebook.
Amina. Ah.
Okay. Mtu amenicall. Ngoja dakika moja.
Okay. Christina anasema niko Lebanon nataka kufanyia mom shopping. Unataka mamako afanyiwe shopping? Chukua namba yangu kwa screen mama, nitamfanyia. Bora uniambie kila kitu yenye anataka. Nitakufanyia shopping. By the way, the moment unanunua mchele kwangu na sukari, hiyo shopping yako nitakusaidia kufanya na nitaziunganisha zote pamoja, zitafika nyumbani. Na ni free delivery by the way. So utaniambia. Watu watume request, Lydia tuma request. SK,
Mama,
SK ma poa.
poa. Kazi. Acha nifanye 1 2 3 ndio nikupe story.
Poa sana. Kwani umepanda hapa juu ndio ufanye 1 2 3 kwanza we SK?
Hapa sasa nataka niongee nini? Ah, leo nilichelewa kuamka kidogo. Hadi mzee ananiuliza kuna shida kwenu? Niliamka, unajua mzee akiamkanga apate sijaamka hizi niamsha.
Yeah.
Anakujanga kuniuliza baadaye, uko mgonjwa? Ambia hapana. Sasa sijamaliza kupika lunch. Ndio na harakisha.
Kwa hivyo wewe ni Waiguru party tu. Unangoja uamuke ndio uulizwe maswali.
Hapana, aki nilisahau. Kwanza acha nikuchekeshe. Mtoto ndiye alikuja kuniomba chai kama nimelala.
Ah. Watu wengine mlifika, wengine unaona hawalali, hata mtu anagongea mlango bado unashangaa. Huyu anauliza mchele gani na ni pesa ngapi? Mchele inaitwa Bishori Moshi, ni ya Tanzania grade 1 na dei na grade 1. Ukitaka tu kujua mambo na price, chukua namba kwa screen. Tukimaliza show uniambie like mama, nataka mchele kiasi fulani, nitakuelekeza 0727846930. Yeah.
Lakini nilikuwa nakwambia je, my dear, unaona like unasaidia watu Facebook but wasichana unapata kwanza mostly Jedid ndio wana peer pressure. Alafu kuna wasichana wanapoteza wasichana wengine. Unapata mtu kwa TikTok anasema ati ukifika sijui ati chukua bwana ya mtu sijui mimi kuna vitu naangalia Lucky Mum nasema Mungu saidia. Hizi ni mawaidha gani jamani? Hizi ni kubomoa wasichana ama ni kuwajenga kweli?
Hata sio bwana ya mtu, si mwenye anasemanga ni ule dalala mwenye anatumanga watu ati ukienda ukipata bibi ni lele, chukua namba.
Na ni nje ya wanawake.
Kama bwana na kuna pesa chukua namba.
Si ndio na
Si ndio hivyo? Eh?
Hizo ni ushetani, hizo ni ushetani gani mama Lucky Mum? Hmm?
Si unajua anapotosha watu tu juu yeye amekaa hapo na kudanganyilia tu watu.
Kabisa.
Ukijaribu kumwambia hivyo unatukanwa hadi unaparara. Lakini mimi hata waniparalishe, lazima niongee ukweli, lazima.
Tutawaambia ukweli, lazima tuwaambie ukweli mama la Kidebra, lazima tuseme ukweli.
Huh?
Kwa sababu imagine
Ati eh?
Saseni.
wasichana wadogo poa sana, wasichana wadogo ndio wanaumia, majedidi wanaumia, majedidi
Niambia.
Hata ni hao wasichana wadogo age hawa kuanzia 20 years 25, hawa ndio wanasumbua sana, hawa ndio wanaumia kabisa.
wanarudi kwa Eh,
The more hawataki kunini, ukiwaambia this country wanaona kabisa kabisa and wanashinda kwa mtandao. Wakiambiwa wasiende Iraq, wakiambiwa wasiende Oman, huko ndio wana process. Wakishafika wakimaliza mwezi moja, mtu ashaanza kulia na aliona online huko si kuzuri.
Si kuna mwingine ati alikuwa ananifuata fuata akafika Oman. Na nilikuwa namkataza na alipata kazi kwa hoteli. Akaniambia sala kama hii pesa ni kidogo, mimi nataka niende nipate mingi. Akafika akamaliza tu one month akaanza jua anaona sasa laki mamu ni yule mwenye. Nikamwambia mama, nilikukataza shikilia kazi nisisikie ukifanya ngio tena. Juu sasa watu mtu asikie anataka kujaribu. Mimi hakuna utanipunish nikiangalia. Juu nilimkataza hata alikuwa anasema ona aki nimeona sijui nini kwa hapa, nikamwambia mama, tuliongea na wewe na ulikuwa unanifuatilia. Unasema wewe ni mfuasi wangu na unashinda ukiniambia nikurudishe na kurudisha aje? Watu kama hao mimi siwashughulikii. Juu sasa mtu anasema mimi ndio nilikuwa nakufuata najua
Unajua
mtu akule tu kiburi yake.
utanisaidia. Unaenda ati nikusaidie.
Alafu wako na matusi mama, wako na matusi hadi unaweza jidharau. Wako na matusi vile venye wanaweza kutusi.
Mm,
Mi nawaangalianga tu. Unaona hawa watoto wenye wajamachua hawa, hawa ndio wanaleta shida hawa.
mm. Jadid Jadid. Na wanaambiwa shuleni, wanaambiwa shuleni but masikio yani wakafika airport zote chenye wameambiwa ilishaishia hapo airport.
Mhm.
Wamevaa sasa Kikenya vizuri, wanakuja na ndio wanaumia, na ndio wanaumia, imagine.
Ndio hiyo sasa. Mm.
Hmm?
Mostly ukiona wenye wanateseka si wamama wazee, si kuanzia 30s and above.
Hapana.
They are these matini hata wajamaliza hawajajua shida ni nini.
Mm-mm.
Hata I wonder sijui kwa nini wali approve kuchukua 21 years and above. Wangechukua above 25
Beauty tuma request. Mm.
Eh?
hivyo, sababu hao watoto
Mm. Mm.
Lakini mnaona inafaa ikuwe ni age gani mzuri yenye watu wanafaa kuenda Gulf.
wanasumbua sana.
At least pia hata tunaweza ongelelea hiyo kitu, maybe itafungua watu macho. Watu wanafaa kuenda at
Acha nikwambie
30, I think
what age?
30 ndio watu wameshika wamekula shida 30 years wamekula shida, hiyo ndio age poa, hawatasumbua.
30 years and above. Mm. Mm. And above. Mm.
Sasa gava ikiweka mtoto amemaliza,
Hapo hapo kwa hapo kwa age Lucky Mom nitaongea na najua mtanipiga mawe. Continue.
Hatu judge, we don't judge.
Like ma'am, habari
But
we ongea tu, but hapana,
zenu?
acha niwaambie, unaona hapo kwa age, hata mseme aje.
hutu tutoto twa 25 years
Anybody as long as is above 18 and is capable to go and look for their own money. Hapo mnasema age au wengine wakubwa kwanza ndio wana mislead.
tukatai atu.
Ngojea niongee, si mumeongea, mumeniambia you don't judge na mnani judge.
Acha naongea acha naongee kidogo na huyo mama, like mama, nataka kuuliza kitu like mom.
Ati huyu mama.
Ya, uliza na muende moja moja.
Like mom,
Yeah.
nilikuwa nauliza hivi
Ah.
huku hii embassy ya huku Oman na Wakenya tena waweza saidia kweli Wakenya wenzetu, sababu kuna Wakenya wenzetu vinaongea hapa wanalala nje. Ikifika jioni kuna hawa sijui wa Bangladesh hajachukua mtu akalala naye ampe shilingi 5 ama shilingi 10.
We uko embassy ama umeambiwa?
Mimi naongea nao wasichana sababu huwa naongea nao sababu naongea nao ni ukisaidia chakula, sababu wenye wako hawana hata chakula, ni ile mtu uwasaidie wape location wapelekwe chakula hivyo. Niko namba zao hapa,
Na kitu mtafanya hao wasichana wachukue video, si wale wengine waliweka video yao walirudishwa nyumbani.
niko nayo video niko nazo sababu wanatumanisha kila siku, niko nazo video, wako kwa msitu.
Unajua na si unitumie hapo kwa namba kwa screen 0727846930 because that is the only way tunaweza kuwasaidia juu hakuna njia ingine. Unajua watu wa embassy wakiona wameanikwa wataenda wawachukue. Vile wale tuliweka wale wengine walienda wakachukuliwa wakarudishwa nyumbani. Juu sasa unaona pia au wasichana watakangi kujulikana
Haki ya Mungu wasaidie. Eh, wasaidie. Haki ya Mungu kutumia video utalia, hizo video ni utalia. Wanalala kwa msitu na mabagi zao.
na uhakikisha
Yaani chakula chenyewe ni ile mtu apite awape chakula ndo wanakula, kama tena wanapokonyana kama vile machokoraa.
Ni wako kama wangapi?
Juzi walikuwa 13.
Guy. Ah.
Sasa venye hawana passport, sababu mimi niliwauliza kama mngekuwa na passport ningewatafuta hata kama ni kazi. Wanatamani mpaka kazi wafanye, lakini hawana passport. Huwezi chukua mtu ambaye hana passport. Alafu kule kwa embassy wamefukuzwa.
Kwani Kwani Beauty walikemboi ama walitoroka kwenye kazi ama nini?
Ngoja ngwambie, ni vile usijua Waarabu wako tofauti. Weza waambiwa pack pack pack, mtu akufukuze nje, utaenda wapi?
Hata Beauty, ukisema watu 15 inamaanisha maybe ni mmoja wawili waliambiwa pack pack, lakini kuna wengine walitoka kivyao.
Unaulizwa ni Oman wapi?
So kila hawana reason moja yenye imewaweka hapo nje wote.
Ngoja hapo hakuna hakuna kemboi.
Kuna wengine walibebwa wakatupwa kwa barabara na mabosi.
Hao wasichana haini hakuna maana ukiwaona venye yaani wanakaa wamejikunja ni njaa. Hakuna tena kemboi. Kuna kemboi zaona ni kemboi. Jua kemboi ni werevu. Hao wenyewe wanatamani mpaka waende mpaka nyumbani. Hakuna hata kemboi. Mtu anakuambia natamani hata kazi.
Beauty wanakuuliza Oman wapi?
Mi niko Oman.
Oman wapi? Wapi?
Mi niko Sumaia.
Ndio wanauliza wale wasichana wako wapi, kama unaweza wapatia direction.
Sema tuko embassy.
Sawa, ni DM nikupe hizo namba zao, watafute wote, utawapata.
Lakini si utatumia Mama Lucky Mum Debra, utatumia Debra kwa hiyo namba yake ya WhatsApp.
Eh, nitamtumanishia.
Sawa.
Utanitumia utanitumia kwa sababu tena ukisikia ujue nilikwambianga hata kama wanakuanga hapa kwa issue.
Wasaidieni.
So watu wanaweza watekea advantage, eh?
Wengi sana, wengi.
Ikiwa uko na namba zao wanipatie majina za agent wao. Tunaanza kutoka kwa maagent. Unajua hatutaki tuumie sisi peke yetu. Hao watu wenye waliwabeba lazima pia wewe wao wafile kwa kapinchi kidogo. Hatuwezi kuwa tung'ang'anie wasichana wao wenye wametupwa kwa barabara kwa msitu, wao warudi nyumbani na wao wakae waendelee kutafuta wasichana wengine. Hiyo ndio inaniuma sana.
Ndio nakwambia nikikupea nitakupa namba zao, alafu utawapigia, watakwambia kila kitu, sababu namba zao niko nazo.
Sawa, we mtumie,
Mpaka
Uko na namba za watu 13.
mtumie kwa hiyo namba.
mtu anakulilia na kuambia hata kama kuna kazi niko ready, lakini sina passport. Passport iko wapi? Bosi amekataa. Niko embassy na embassy pia tumefukuzwa.
We kumbafu mwenzangu, unasema ieleweki jamani haji na umesikia tu venye Beauty amesema wasichana wako wapi?
Kuna
Wako kwenye street Oman.
Walienda embassy huwa wanalalanga nje. Hiyo story tulifanya, kuna yenye tulifanya last time 2 months ago, wale walirudishwa nyumbani. Hawa pia sasa ni wageni. Unaona? Hao watu wa embassy ya Oman they don't care.
Majididi.
They don't care vile wasichana wanahangaika.
Sasa wako 13 na jamaa mmoja, alafu huyu jamaa sasa alikuja na agent. Huyo agent akampigia akamwambia, vile mimi napata shida huku nifanyeje? Agent akamwambia mimi sina ofisi Omani, kwa hivyo wewe pambana na Mungu wako. So jamani, nende hapo alale na hao, yani tuseme ajikunje kwa hao, sababu ana njaa pia, ajikunje pale kwa wale wasichana apate chakula, kisha chakula akaangalia kwa kulala kama ni msikitini.
Hey, maskini. Hata mi
Maskini oh.
Acha nichukue namba, acha
nishaiona wasichana wengi wako nje. Naambia
Chukua namba
nikutuma,
nasema.
Beauty, chukua namba ya nani?
acha nikutumanishie WhatsApp, acha nikutumanishie WhatsApp saa hii mama ni
Eh, chukua namba ya ya Debra.
Eh, na hao wasichana wamekupea namba za agency wao.
na Eh, acha nikupee, ninakupea saa hii nakutumanishia.
Una, nitashughulika nikimaliza show. Because by the way watu wameteseka, ndio naambia watu kama watu mwenye ako na masikio tu asikie. Oman hakuna agent saizi ako qualified kupeleka watu Oman.
Hata Lebanon.
Huo ndio ukweli because hawana hizo makaratasi, hawajatimiza, hawajakata hizo license za kupeleka watu. Lakini sasa akipata ule mtu wa free mwenye anaweza convince haraka, the moment utafika Oman, story yako inaisha hapo, wewe ndio unaanza kujing'ang'ania. Yeye anakuwa tu kama daraja.
Na Lebanon, Debra na Lebanon pia.
Lebanon hakuna. Lebanon si walikataa, serikali ilikataa. Si Lebanon wanapelekwa tu mlango wa nyuma.
Yesu wangu. Mimi niko Oman, nataka kuenda home.
Waambie Iraq watu wasikie kidogo. Aki First John, si upande juu tuelezee Iraq kidogo, kwa sababu niliona kama ulikuwa na point.
Hope embassy watanisaidia.
Usinyamaza na hiyo information itatusaidia. Huyu First John, si upande juu tafadhali, because niliona kama uko na information ya Iraq.
We.
Iraq is a no-go zone. I thought Oman ni kuzuri.
But Debra,
Unajua ni bahati ya mtu.
Kuna msichana tulikuwa na yeye, she's Oman. Ako, no, she's in Iraq. Naona anaendelea vizuri. Sara ako Oman, alimaliza 2 years Saudia, akaenda Oman. I think inategemea pia ni bahati ya mtu.
Ni bahati ya mtu, ni bahati ya mtu.
Iraq. Yeah.
Lakini ni vizuri watu wajue facts, eh? Mi huwa siambiangi mtu usiende, lakini facts lazima uelewe facts, then you decide on your own, like you follow your own heart.
Yes, yes.
At least mtu akuja apeane information ya ukweli, wewe usikize uone kama utafuatilia ama utafuatilia, but ni vizuri kupata information alafu ujiamulie bila kudanganywa uingie kuagiza.
Exactly.
Unajua agent anaweza kudanganya, unajua ukienda Oman wanalipwanga maybe 100,000 za Kenya juu anataka kukusimago kabisa akufikishe pale. But this show inasaidia kwa sababu mtu anakuja, watu wanashare their experience, alafu mtu anaamua hapana, kama Lebanon hakuna embassy siendi, kama Iraq hakuna embassy mi siendi. Unaona, like at least mtu anajiamulia akiwa akona ujuzi kidogo, lakini ile yenye mtu unasukumwa tu, unajua agent anapatanga watu wenye wako kuagiza, anawaambia unajua iko hivi, anaona uko desperate.
Kabisa.
By the way, mtu ukianza kutafuta safari ya kwenda Gulf uanga watu wameparara sana. So agent, unaona kama agent atakupeleka kesho, ndio unaona sikianga mtu anasema like mama, nilimaliza training sijaenda. Yani wamenikalisha na passport yangu, unaona? Mpaka sasa unaanza kukuwa na wasiwasi, jua agent anajua uko desperate kabisa na utaenda na yeye ameshapokea pesa.
Exactly.
So ni vizuri wewe mwenyewe ujue ukienda, at least ndio ujue nitaanzia wapi. In case of anything inafaa kuanzia wapi. Kama embassy inasaidia guys, niambieni wapi. Embassy ya Oman they disappoint us a lot. Pastor John, mambo
Poa sasa.
poa.
Ya, niambie.
Watu wa tap tap screen poa.
Mko aje?
Ona kumbafu zangu anasema same case to me here, nilidanganywa ili salary ni 50K juu mi ni expiry ni kufika nalipwa 33.
Yeah.
Uko wapi kumbafu zako wewe?
So, mi niko Iraq by the way.
Uko wapi?
Mnanisikia?
Tuambie. Eh, tunakusikia.
Yeah.
Watu wa tap tap screen.
Nakusikia. Eh, Tapuru guys.
Ah,
Yeah, mi niko huku Iraq but sasa unajua kwa nini naogopa? Kwa nini naogopa ni sababu niliona agent wangu ananifollow, ni kama ni followers wangu TikTok. Ndio maana umesikia nikikwambia naogopa. But nilimblock.
Ah.
Yeah. So, nimekuwa kwa ofisi mwezi wa sita, saizi nina mwaka na miezi 8 naelekea kumaliza, lakini tena nimeongezwa miezi 3 juu. Sasa kitu ambayo nilikuwa nawaambia ni hii, huku sio mahali pa kuchezea, ati uko mgonjwa, ati sijui nini. Mi nimejaribu kuongea na watu mpaka kwa Facebook, nimewatumia message, nimewaambia wasikie. Kama hawatasikia, wenye wamefika huku wameona na macho yao na wamesikia. Niko mpaka na video za evidence. Nimekuwa kwa ofisi juzi hiyo mwezi wa sita, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa tu mgonjwa sana, kifua na mgongo, kwa sababu mi naangalia mzee wa miaka 58 years na ni mtu mzima, si unajua watu venye wamekula. Sasa hiyo kumuinua, nilikuwa nimefika mahali mpaka nimelemewa kila kitu, mpaka mkono saizi ninafunga na bandage na inabidi nipambane. Niliambiwa siwezi badilishwa mpaka nimalize, whether nife whether nikuwe mzima, lazima nimalize. So nimebaki ni maombi, ni Mungu na mimi, lakini nashukuru Mungu anazidi kunipea neema. Sasa wakati nilikuwa huko nikiwa mgonjwa, nikaambia agent, nikamwambia si mnisaidie basi nirudi hata nyumbani, kama ni kujilipia ticket, niongee na familia yangu wanilipie nirudi nyumbani, cause mi sioni kama naweza. Waliniambia hapa hakuna kurudi, lazima umalize. Pesa ambayo walipeana huko ni nani atalipa? Nikamwambia imebaki tu hizi miezi 6 peke yake. Hizi miezi 6 si zinaweza jilipia ticket kwa hizo pesa zenye wangenilipia, mi nilipe alafu niende. Waliniambia hakuna kitu kama hiyo, lazima umalize.
Sasa kitu ambayo ilinishtua ni moja. Tulikuwa na msichana fulani hapa, huyu msichana alikuwa amekaa kwa ofisi miezi 6.
Mm.
Walimuita, walipiga yule msichana, walipiga yule msichana. Alikuwa amekaa kwa ofisi anafanya kazi akienda akirudi. Walipiga yule msichana wakakanyaga mpaka wanagonga na bunduki, wanapiga mateke, walikanyaga yule msichana vizuri. Hata nikikutumia video unaweza mhurumia. Kitu ambayo tuliuliza, sasa huyu msichana akikufa kweli tutafanyaje?
Mm.
Kitu tulijibiwa ni akikufa tuko na mahali pa kuzika sana na pasipoti yake iko na pesa tutauza. Si ati niliambiwa na rafiki, si ati niliambiwa na jirani ama nilisikia kwa group.
Mm.
Sisi wenyewe nikiwa kwa ofisi na huyo msichana na wasichana wengine wawili tuliambiwa hivyo. Ukikufa hapa tunakuzika na tunauza pasipoti yako, hatuna shida sisi na hakuna mtu atajua.
Kwani uko wapi wewe?
Ndio maana unasikia
Ako Iraq.
si mimi niko nini, niko Iraq jamani. Nimekwambia sitaki kusema nini kwa sababu niko na ama unielewi tafadhali.
Yeah, watu wanakuona. Eh, tunakuelewa. Wewe endelea, ongea, mimi nitaongea baadaye nitamalizia. So hiyo ndio tulikuwa tunataka ku
Yeah. So ndio hivyo, ndio hivyo huyo msichana
mm,
alipigwa vizuri kabisa. Na sijui kama alienda sababu mimi ilibidi ile kichapo niliona pale, ilibidi na ile ugonjwa nijibebe niwaambie a mpigie tu huyo tajiri simu nifanye nini? Niende.
niende kufanya kazi. Mm.
Sababu afadhali nisonge mbele mbele nitafute nini? Nitafute msaada huko mbele.
Ngoja nisome comment hapa.
Nilirudi hapa nikaenda kuji
Ngoja nisome hii comment. Kuna mtu anasema ati kuna jamaa anajiita John sijui Leba ya Oman. Ati ako na kazi za cleaning, kama iko na shida akusaidie. Si huyo ni conman, mtaoshwa. Hakuna story na kazi ya cleaning Oman. Is a lie.
Oman kazi ya cleaning unaiba
Huyu kwanza, huyu kwanza akikuja hapo Omani, huyu atakuwa bibi ya mtu na anatumiwa vibaya
kablock kablock.
yeah.
sana. Wacha kuja Omani achionee ati anapeana kazi. Anapeana kazi na kama kuna wasichana wanatafuta kazi mingi hapo. Wewe chidanganye na huyo choni wako, shauri yako.
Na hata ama maybe ni wana market tu ama ana market John hapa. Unajua kuna watu wanakuwa na ukorofi.
Na maybe ana
We, mimi sina ofisi, mimi sina kazi.
Tuendelee lakini
Na kwanza mimi ukiniuliza kazi, kitu ya kwanza nitakufanyia nitakublock. Sitaki nikudanganye. Sababu sitakujibu. Kwa ile yenye mimi nimepitia siwezi kukupatia kazi wala wapi wala wapi. Siwezi kukuambia najua chochote kuhusu kazi.
That is why ninaambianga watu, mtu anakuja kwa inbox yangu kuniambia ati nimconnect kazi. Mimi what I went through ni mimi nilipitia peke yangu na itoshe. Na ndio naambianga watu itoshe tu, ni mimi nilipitia, siwezi taka mtu mwingine aende apitie. Mimi ndio nilipitia.
Eh,
So we ukitaka kazi ujitafutie, ukujie mafundisho kwangu, lakini ati like mom sijui nitafutie kazi. Mimi sikutafutii kazi na sitakutafutia na sina plan ya kutafutia mtu. Juu unajua watu hawaelewi. Kuna vitu zingine zenye hata tujahil vizuri and we can't talk about them, lakini mtu anataka tu nipeleke nitafutie ni connect.
Kuna mwenye kuna mwenye amesema hapo anajua hiyo. Kuna mwenye amesema hapo anajua hiyo ofisi yangu. By the way, mwenye anajua hiyo ofisi yangu anaweza asaidia kuambia watu wengine wasijaribu kukuja na hiyo ofisi. Hata kama mtu anakuja Iraq, aki usijaribu kukuja na ofisi inajiita Al Adwa ama ofisi ya Sheila.
Sema jina, sema jina msichana. Thank you. Thank you.
Wewe huyo Sheila Eunice, thank you for the rose. Huyo Sheila pia msichana wake ako mgonjwa Iraq, lakini nataka kuambia watu wa Iraq, mimi sifanyi kesi za Iraq because unaona au maagent wao wenyewe wameajiri watu wa kuchapa watu, like kuna mtu ameajiriwa specifically kwa kuchapa watu, na wale watu wenye wanawatoa Kenya wanajificha, so huwa ndio nakataa kufanya
Yeah, pale wameajiri mwanau no, Lucky Mom.
Wacha niulize tu swali mbaya na ya kichinga. Wacha niulize. Hapo Iraki mtu anaweza kemboi?
Wapi? Utakemboi wapi?
Lakini si hakuna mahali kuna kosanga makemboi.
Wako, lakini sasa kama huku penye niko huku penye tuko Basra, hakuna mahali utakemboi mama. Hapa ni padogo, utakimbia wapi?
Kama kuna worst place ya kukaa Kemboi ni Iraq. Kama ukiwa kwa contract ukipata shida yenyewe unasumbuka, na ukiwa Iraq, ukiwa Kemboi.
Na Iraq ofisi zao wanaangalia bosi amesema nini.
Unajua
Wanasikiza boss kushinda hapo. Sasa kama kuna mahali boss anasikizwa ni Iraq. Juu ni kama anakoniwangwa pesa mingi ya kununua msichana na anasikia hiyo pain, so ofisi inampeanga kipaumbele. Wewe hata ukisema sijui boss amenifanyia hivi, unatandikwa na unarudi hapo kwa huyo boss.
Unaona huku ukienda kwa ofisi hakunanga story ati unaenda kujitetea ama nini. Inakuanga ni wewe unaenda either kichapo ama uende uvisit huko na urudishwe kwa hiyo nyumba. Hakunanga story unaenda kusema nini wala nini. Hiyo hakuna. Usiwahi fikiria tutapeleka kesi yako kwa ofisi isikizwe. Haijawahi kuwa.
Wa wa mbona watu wanaenda Iraq basi?
Halima, thank you for the love. Kumaanisha wewe hauendi kusikizwa bali ubaki kwa boss.
Wa.
Hata Omani kuna ofisi zingine zenye ziko hivyo, kama ofisi yangu iko hivyo, ofisi yenye ilinileta hapo Omani. Kwanza Omani ofisi mingi ni nyumba za watu. Ofisi mingi zenye ziko Omani, hata kama kuna embassy unachapwa. Anyway, hakuna mahali, hakuna watu wa kuchapana, ni Mungu tu. Ombe Mungu akusaidie ufikie familia nzuri. Kama unataka kazi, we simama na Mungu wako.
Lakini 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 Iraq na Omani watu wanachapwa sana, kusema ukweli. Iraq na Omani watu wanachapwa sana.
Eh, sasa ndio.
Kwanza kuna mwingine ako na 3 months ati akienda tu hivi kwa boss anapomaliza 2 days anakujiwa na ofisi. So alikuwa ananiambia jana like mama, mimi sasa sitaki kurudi. Kabla sijaingia sijafika hata kwa ofisi na chapwango nikiwa kwa gari. Na sijui saa kama ni mchanga imemkataa na pia ina depend na ule bosi wako wa kwanza. Unajua bosi wa kwanza atakuwa anakuchomea. Ukienda anasema huyo msichana ni mchawi, huyo msichana ni kitu fulani, ni kitu fulani. So wewe unapiwa kila wakati, mchanga imemkataa huyo msichana akaniambia like mama, niambia wewe ndio utanisaidia. Na pia wasichana wadogo kazi inakuanga mingi kwao. Mtu anasema hiyo kazi ni mingi sitaweza. Wewe ulienda kufanya nini? Watu wachape kazi. Mtu akienda Gulf ni kazi anaenda kufanya, sio kuonekana. Hakuna mtu anakuona pale, uko pale kusikiza na kufanya kazi. Hakuna kitu, hakuna mtu atakusikiza. Na hizi ni kitu yote inatufanya hivi ni mashida. Ile shida yenye mtu uko nayo unasema wacha.
Alafu sasa na hao wenye wako nje watu 15 si waende deportation guy ama?
Sasa deportation, sikiza. Omani inakuanga fani sana by the way, kama ni vile tu unless ikikufikia ndio utaelewa. Hakuna ticha deportation penye walikuwa wanaweka watu siku hizi hawaweki. So ukienda huko embassy utatupwa nje, utangoje siku yako ifike, kama utasafirishwa usafirishwe. Hakuna pahali utawekwa. Ikifika masaa ya kufunga wanafunga.
Aya, unaona yule msichana
Mwingine
Cha muhimu
mwenye nilikuwa nakwambia eti anaweza katiwa tiketi, alienda, alimaliza one week akaenda, alienda home, alikuwa Kemboi, alienda home,
Alienda kwa leba ama alipitia wapi?
alienda leba akatumwa deportation. Sahii yuko home.
Na si uongeleshe watu, maybe saa zingine pia hiyo information inaweza kuwasaidia.
Nilisikia unaanza na reba alafu unapewa makaratasi unapeleka huko deportation, kama kuna kesi, kama una kesi, one week tu umeenda home.
Na kama uko na kesi unakaa.
Wapi uko Oman ama
Eh, kama uko na kesi bosi wako ndio ataamua tu, ni bahati yako.
huyo ni bahati ya Mungu. Huyo alikuwa na bahati, ni bahati hiyo, tunaweza sema ni bahati, lakini mi naweza sema watu wakisikia hizo nchi, mtu achague wisely.
Nauliza ni wapi? Ni Oman ama Iraq?
Alafu wacha tuambiane tena ukweli tu, mtu ukishaenda, tuko na mahitaji mengi, at least save kitu kidogo ukuje uendelee na biashara. Usiende tena Iraq unataka kuzunguka, unataka kutua mpaka passport expire tena uchukue mpya. Sometimes pia unachoka na alafu hata ukikuwa ex, hata ukuwe ex, ukienda kwa nyumba ya boss tofauti atakuona kama mgeni.
Iraq siwezi enda.
Juu vitu zenye ulikuwa unafanya kwa hiyo nyumba ingine sio zenye utaleta kwa hiyo nyumba mpya. Ni kama kila mtu anakuanga mgeni.
Omani, wacha nipike chapati Omani. Iraq siwezi enda, wacha nipike chapati nipelekee mbuzi tukule huko.
Mpaka mbuzi zinakulanga chapati.
We? Lucky Mom, nimejifunza kitu inaitwa kusave. Nilikuwa sijui kusave, nimejifunza kusave. Nikasema kama ni Gulf, kama maisha ni hivi. Nilikuwa nimefika point ya kukata roho. Hey, siwezi jaribu.
Kuna mtu anauliza Kemboi wanalipwa ngapi?
Aki wewe.
Huwezi jaribu kabisa.
Naenda huko next week. Sasa unaenda next week kwa Kemboi.
Unajua, wacha niambie watu hapa, wacha niambie watu hapa Rakimam.
Ah,
Nyi watu wenye mko Omani, ukimaliza Omani 4 months kwenda juu upate shida, ama si Omani peke yake, watu wote wenye wako Gulf, ukimaliza 4 months kwenda juu
Lucky mom.
ah.
usikuje, ukipata shida hapo usikuje kutuambia tukuchangie. Unajua kuna vitu zingine like mami ni kama saibu aibu tu hivi. Unaona, ni kama saibu aibu. Mtu unaweza changia aje mtu amemaliza 4 months and above?
Shaini koma.
Tunakuchangia aje wakati unajua? Sikiza, sikiza SK.
Shine koma.
Sikiza sikiza, sikia nikwambie.
Don't ever talk that ukiwa kwa nchi ya wenyewe. No, no, no.
Shaini,
Hapo kwa kuchangiwa
Sikiza,
unajisikiza kweli?
usi msichana.
sikiza, sikiza.
Shaini,
Sikiza SK nikwambie.
Do not hapo no, Lucky mama hapo mwambie awachie
unajisikiza kweli?
Yeah, okay, wacha nimalize statement yangu, wewe utamaliza, wewe utaongea.
hapo. Watu wanamaliza hadi 7 years na wanachangiwa.
Ah, wacha nikwambie basi, najua wanachangiwa, hata wewe unaweza kuja hapo uchangiwe, lakini mimi kama mimi Shaini, mimi sitakuchangia. Unaona, mimi sitakuchangia kivyangu. Sasa kitu yenye nilikuwa naongea hivi ni Lucky Mamu ni watu wajue kusefu pesa ya emergency hata kama ni 30K. Ndio tunasaidia kule nyumbani, majukumu ni mengi, nini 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 ni mingi sana, lakini fikiria maisha yako kwanza. Unaona, saa hii upate shida, watu wakome kukuchangia hapa. Imagine familia yako itausha kale kashamba, kwa sababu nyumbani wakipata 30K zinawafanyanga wasimu, wanaenda wanazitumia hizo pesa zinaisha. Unaona, wewe mwenyewe jifikirie.
Shaini, wacha nikukatize hiyo story unaongelea. Unaona mimi hapa Shaini, sikiza, sikiza nikwambie kitu, sikiza, ngoja. Unaona hapa niko Iraq. Mimi mwenyewe nikiseva hata 50, nikikuwa tu hata na 50,000, huyo mama huyu nini tajiri yangu hawezi kukosa kila wakati utasikia ako kwa mlango, nisaidie na 10,000. Anajua umebakisha 50,000, nisaidie na elfu kumi, nisaidie na 5,000, nisaidie.
Nani nani Pastor, Pastor John, sijasema usefu zile pesa cash.
Kuna watu
Hiyo ni kitu ya kimama anatuambianga hapa kila siku. Unaona, sijakwambia usefu pesa cash za Omani.
utasevu wapi? Iraq hakuna M-Pesa.
Unaona, saa hii kuna M-Pesa, M-Pesa siko. Ukitoka Kenya at least fungua account.
Ngojea guys, Shine, ngoja niongee we kidogo.
Unaona?
Let me tell you guys, some things you should never utter them in the public. Unaona vile Lucky mama anakuangalia. People out here have worked even for 4 years, 5 years.
Wewe SK wewe SK wacha kuniamulia wewe nitakugonga.
Ngoja, tulia Lucky mama, tulia. We nakujua uzuri. Let me tell you something, Shine. Today you will speak here, utachangia mtu. We have seen cases four to five people talking the same. Siku walikuja kuomba msaada. We gonna play your clip, baby girl. We gonna remind you.
It's okay, it's okay.
Never ever.
Mimi sikatai.
Angoja Shine niongee. Shine umeongea, acha pia sisi tukupee ushauri wetu.
SK.
Out here things go opposite.
Sasa si ungoje nimalize statement yangu. Mbona unanikatisia njiani?
Ngojea kwanza. Guys, let me tell you something.
SK, SK najua shida siko, ile kitu yenye najua shida siko, watu wanapata shida mingi sana.
Kila mtu
Simaanishi hivyo venye unafikiria kindani. Mimi pia naweza pata shida, maybe nikuwe mgonjwa ile hatari. Yaani kitu yenye namaanisha at least weka pesa yenye naitwa hata kama ni ya tiketi peke yake. Ukifanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, weka hata kama ni pesa yako ya mwezi mmoja pesa yako hiyo ni ya emergency. Wewe kama mama, si kwamba ya kutoka hapa tena kurudi Kenya, si lazima ikuwe ya kupanda ndege.
Kama Ruto mwenyewe hana za emergency.
Sikiza,
Hebu ngoja tuongee
Wewe watu wamejaa.
sikiza, sikiza, sikiza,
Shine.
SK na Shine.
sikiza,
Shine, let me no, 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 Shine, wacha niongee
SK
sikiza, sikiza.
ni drop kwanza. Let me tell you something and I'm repeating, Shine, please stop what you saying.
Now
Hapa hata mtu akuja ati unasema ni aibu kuchangiwa.
I'm not saying bad. CK, I'm not saying bad. Wacha nikwambie, wacha
ngoja.
Tunakungojea mama.
nikwambie CK, wacha nikwambie.
We are watching closely.
Hebu nyinyi wasichana wawili mnyamaze ama niwakujie hapo.
No,
Wacha niwaambie vile nasikia.
tumenyamaza, tumenyamaza.
Niko kwa saidi yenu nyinyi wote. Vile nakubaliana na nyinyi wawili, kila mtu vile anasema na respect opinion ya kila mtu. Nimeona watu wamejam, watu wamejam. But wacha niwaambie ukweli, ukweli saa ingine inaumanga. Yes, SK anaweza ambia Shai asiseme hivyo.
Kabisa.
Mimi mwenyewe nimewahi changiwa tukiwa Sudan, tulichangiwangwa pesa ya credit. Unajua inakuja from nowhere. But Shine ako na point. Ile point anasema like mtu asave pesa kidogo kidogo. Kama ni sijasikia like asema ati hatutachanga, like asave at least ukuwe na ka emergency. The reason, the reason why Shine anasema hivyo, Na nitawaelezea ni kwa nini pia mimi naweza side na Shine na pia naweza side na SK.
Yeah.
Unajua kama mimi si watu wanakujanga kwangu nawaambianga mimi sifanyi kazi for free by the way. Kila mtu anajua. So mtu akikuja kwangu SK, mtu akuja aniambie Lucky Mum nisaidie. Alafu ananiambia Lucky Mum nikulipe hiyo pesa nakulipa kama ni 5K ndio itanikatia ticket. Alafu nashangaa, aya, sasa ngoja. Mi namwambia mimi ukinilipa ni pesa ya service, sio ya ticket. Like mtu anaanza kusema sasa kwa hivyo na hiyo ndio ya ticket pia. Sasa unashindwa ticket 5000 inaweza beba mtu kutoka Oman mpaka Kenya na mimi ni tena nipigane nayo. So kuna wakati tulikuwa kwa group ya watu wa Oman. Nataka tu kuambia tu watu wasikie tu vile kunaenda. So watu tulichangia, tulifanya mchango mara moja peke yake, tukachangia mtu ticket akaenda nyumbani. Unajua, si unajua kuna vile watu wakichanga pesa yao wanataka maybe at least useme asante, nimefika, mlinisaidia, then that person akaenda silent juu alikuwa na shida yake, hakuenda kusema nimefika, sijafika. Then watu wakasema like mom, kama ni hivyo basi mtu atajitafutia tiketi yake. So hiyo kitu si ati imekuja kutoka kwa Shine peke yake, au watu wa group ya Oman wanajua, wakasema like mom, the only thing tutafanya ni kupigia boss simu, lakini mtu mwenye akona anataka kuenda nyumbani juu amegonjeka na anataka kuenda nyumbani atafute tiketi yake, lakini sisi tutapigana mpaka afike kwa ofisi. That is the agreement we made. So Shine at some point she is right. At some point SK ako right kwa sababu huwezi jua emergency inakujanga saa ngapi. Unajua hao watu wanakuanga wakora, mtu anaweza kukukalia mzuri alafu utume pesa yako nyumbani yote, alafu akuamulia akwambie enda nyumbani na hauna hata one bob. Sitabidi umeitisha msaada, sitabidi umeitisha mchango because you are not prepared for. Unaona? So mtu anauliza ndege kutoka Omani mpaka Kenya ni ngapi? Ndege niliwaambianga ni 15K hadi na mzigo.
Like ma'am, kwa mtu mwenye amemaliza kwa mfano one year, mtu amalize one
Yeah.
Lucky Mom 15K ya wapi?
year kwa, like real, like,
Ya huku? Ya Kenya?
Ya Kenya.
like ile kitu ya ukweli, ile kitu ya ukweli.
Eh.
Mtu mwenye amemaliza one year. Unajua like ma'am, siongei kwa sababu ati mimi siwezi pata shida. Okay. SK yako ako sawa na yeye venye umesema, ndio naweza kukubaliana ako sawa. Lakini unajua wacha tufunguane masikio na macho sisi watu wenye tuko Oman ama tuko Gulf countries. Unajua tumejipata mtu anafika Kenya tena anataka kurudia, tena anataka kurudia, tena anataka kurudia. Unaona? Jiulize swali ni tena unaweza pata mtu mwenye alikuwa maybe Gulf mara ya kwanza ndiye amerudi Gulf mara ya pili, mara ya tatu. Unaona? Okay, sikatai mtu anaweza tumia hata mtu wake pesa huko nyumbani apate amemkon, vitu kama hizo hutokea. Lakini wacha tufunguane macho. Wacha tufunguane macho tuseme hivi, watu wenye tuko Gulf countries, wacha tufunguke macho. Ukimaliza one year, at least jitahidi uchiambie ya kwamba mimi kwa ile mateso yenye nimeona, kwa sababu niko 100% hata wale watu wenye wanasema wako sawa, hakuna hawawezi kosa challenge. Unaona, hawawezi kosa challenge. Kuna zile challenge zenye tunapitia ambako unafeel haki ya Mungu, kama ningekuwa kwangu ama kama ningekuwa au watu wangekuwa wa kwangu, ningebeba tu kiboko ni wachape. Unaona, kuna ile shida yenye tunapitia, lakini wewe unajipatanga ukijiona at least kwa sababu we uko at least kuliko yule mwenye ako maybe kwa situation fulani ngumu. Unaona, wacha tu tufunguane macho tuseme aje, at least ukipata chance ya kusave pesa fulani chipende. Unaona, save hata kama ni ile 50K and above, hata kama ni miezi 6 peke yako, useme nimesaidia kwetu kabisa, lakini sasa wacha ikue ya kwangu. At least ukifika nyumbani hata maisha isiende kukulemea vile. Unaona, tumejipata hapa Gulf tena na tena tena na tena. Unapata mtu mwenye alitumiwa vibaya mara ya kwanza ndiye anarudi Gulf tena anatumiwa vibaya. Unaona, same case, mimi niko na msichana hapa mwenye nilileta kazi Ako hapa. Ya kwanza alikuwa hiyo ninio Lebanon. Lebanon alitumia pesa mama yake, sijui mama yake akamfanya aje. Akapatana na boyfriend kwa mtandao, sijui tena akamfanya aje. Saa hii nikakuja nikamtafutia kazi hapa. Kamarusa Lebanon akarudi Kenya. Nikamtafutia kazi hapa. Tuko na yeye hapa. Unaona, tuko na yeye hapa. Venye tuko na yeye hapa, tena ametafuta boyfriend wa online, saa hii anamchengea. Unaona, anamchengea. Sasa nikamwambia at least sisi venye tunachuana, kuna chama yenye tuko nayo, wale wasichana wenye nimeleta hapa tumefika around 10 na tuko sawa. Nikamwambia hivi, kwa sababu sisi tuko hapa na tunachuana, wacha tuingie hata kachama tutoe at least 20K. Hiyo pesa ukipata at least utasaidia watu wa kwenu, kwa sababu huyu msichana niliona venye anatumatuma hizo pesa kwa huyo boyfriend wake, kitakuja kumramba. Sasa mimi mwenyewe niliketi nikajiuliza, aje huyu msichana mwenye anajaribu kuadvise hivi alafu anakaa kama susususu hivi, akipata shida tena nimsaidie? Like huyu msichana ana learn from the lesson kweli. Unaona, watu wengine wacha tuta
Sasa kuna watu wanapenda hapo kudanganywa. Unaona vile nimeambia watu ticket ni 15K. Like watu wanaona hiyo haiwezekani. Wanataka niwaambie ni 50K. 15K hata mtashtuka kuna siku nimekatia mtu ticket na 11.
Ko. Lucky Mum, waambie wa Google kwa kuna hii app ya ndege. Hata mimi saa zingine nikiwanga wazimu na checkingi niko nayo.
Eh.
Kuna siku hadi zinafikanga 30 rial za Kenya.
Kuna siku nimekatia mtu na ilikuwa 10K. 10K mpaka 10K nimekatia mtu. Unajua ina depend, unajua bora uko kwa kuwe unachungulia.
Hata kutoka Kenya kwenda Omani ndio ulisema ndio iko juu.
Lakini kuenda Oman saizi iko juu sana, kuenda kutoka Kenya kuenda Oman hata uwezi, hata iko mpaka $1,000 like kuenda, lakini kukuja hivi ile ndege ya Salami unapata mpaka hata 10, ina depend tu na masaa. Sasa mimi ikipatikana mtu akiniambia niangalilie, naweza angalia tu. Imagine 10K, hata unaweza panda ndege nayo kutoka Oman na ufike Kenya. So watu unajua watu wamezoea
Yeah.
Saa hii ndio nakuja, saa hii niende nitolewe kutu nirudi tena kupika chapati.
kudanganywa,
Sawa?
lakini hautarudi kwa sababu kurudi ni 100K. Like mama na Saudi tu Kenya, Saudi saizi unaweza pata less 40. Unajua ilikuwanga mpaka 60 mpaka 58. Sasa unapata less 40 mpaka iko na bag.
Na mbona simepanda hivyo kutoka Kenya kucha Oman?
Si unaenda kutafuta pesa na wale wenye wanakupeleka ni wenye wako na pesa, so lazima walipe. Na kutoka Qatar, unless niangalie kutoka Qatar ya Dubai, Saudi 40 niliangalia jana, unaona imerudi sasa, imerudi chini, ina depend siku unajua ticket ina depending na masaa. Ukitaka kukatiwa ticket ile masaa ndio unasema, alafu mtu anaangalia juu hata anaweza kukwambia saa hizi ni 10K, maybe hiyo masaa ingine upate hiyo 10K imesha shoot imeenda kwingine ama imerudi chini. So inatakikana ukitaka kukatiwa ticket ile masaa unasema tu niko ready, niko na pesa yangu ready, haya na nikatie hapo, sasa inakuwa rahisi. Lakini ukisema hivi
Kama ni saa hii ni 15K 6.
yeah. Na kama uko na mabagi tatu hivyo inaweza enda mpaka 20K Oman. Hiyo hiyo ya nini ya salami.
Si mtu angenikatia kama saa hii nikuja kusafiri hiyo wakati wangu. Na hizi mabagi zangu aje zinanipea stress.
Lakini tena nimeona Disemba ziko juu. Disemba sahii hata ukikata ya Disemba sahii naona iko juu. So ni kama hii sama yao imeisha, sasa tena imerudi chini maybe huu mwezi hatujui. But nimeangalia za Disemba ziko juu.
Sa mwezi wa 10 hivi, sa mwezi wa
Lebanon ziko juu. Lebanon ziko juu sana. Sijui kuna nini Lebanon ziko juu kabisa. Ziko juu sana sana sana.
na sa mwezi wa 10 kutoka Oman.
Oktoba ni afadhali niliangalia, lakini kutoka Disemba ziko juu. Na Iraq bado ziko juu pia. Unajua hizi za Saudi Arabia naangalia kwa sababu kila siku at least lazima nikatie watu ndege. So ndio unapata niko updated nazo na watu wa Oman. Yeah.
Lucky Mum,
Sisi ndio
So
Na Lucky Mum, unajua Iraq hakujawahi shuka bei.
tunateseka tu.
Iraq kuna kuanga 1,000. Iraq kuna kuanga 1,000 kila siku. Hakujawahi shuka.
mpaka yeah, ni kweli watu wa Lebanon.
Lucky Mum, hebu nishuke niende mjei kidogo narudi.
Okay, so Vile Shine alikuwa anasema na SK, nyinyi wote mlikuwa right kulingana na vile mmesema, kwa sababu pia kuna msichana alikuwa, unajua hii mambo kwa advice ni mzuri, inasaidia.
Mom, Lucky mom, God, unajua wewe mi napenda kukucut short.
Na yes,
Let me tell you something.
Yes,
What Shine was saying about saving, I got no problem with it. My problem ilikujia that kapata akisema ati ni aibu. Ah, who is calling me now?
kuchanga nimekuchangiwa.
Ngo ilikuja hapo kwa aibu. And again let me tell you, hata hizo vitu anasema juu za chama za online. My sisters run away. Run away from chama za online.
Sio chama ya online CK.
Hawa tulia, mimi ni wewe umeongea wewe mama yangu.
CK, sio chama ya online. Sijasema chama ya online. Lakini mama ulinisikia vile nilikuwa na nimesema.
Tulia, wasichana mnajuana, pesa haina mtu. Kuna watu sahii wanalia Shine ongea, tumekuachia.
Hapa hapa kwa ground hapa ndio nakwambia hapa hapa kwa ground. Ndio nasema uache niongee sasa, ndio unisikie, ndio ujibu. Nilikuwa nasema ni wasichana wenye wako hapa, tuko majirani, tunatembeleana, tunachuana, watu wa nyumbani, mwenye unajua mpaka kwao, unaweza enda utoe mabati uuze, ufanyie nini, kitu kama hiyo. Sijasema ninio chama sa mtandao.
Nyinyi wewe wacha kwanza hiyo wewe Shine, wacha kwanza spirit ya kwenda kutoa mabati.
Nilikuwa nasema zimeleta watu
Shine, let me tell you something my friend.
Shine, Shine spirit ya
Kama pesa ndio ilimtoa Yesu, pesa haina ati mwenye unamjua. Kitambo ende kuchukua hiyo mabati utagongwa kwa wenyewe ukufie huko. Hata hizi vitu za machama, sasa wewe ndio ulikuwa unasema kusave. Acha mtu ajisevie hizo machama,
ona huyu anasema aende kutoa mabati. Mabati ni watu wa nyumbani wanatoa wewe.
kuna watu kuna watu kuna watu wenye
utagongwa na hiyo mabati yako hadi ushangae, utagongwa ukufie huko.
Unaenda pale kwenda kununua mabati.
Hakuna kesi ukienda kuchokoza mtu kwa wenyewe. Juu at the end of the day ukiomba agreement, do you have an agreement of that chama? You don't have. Do you have any written agreement?
CK, CK, it's about to trust.
You don't have.
Wacha nikwambie hizo vitu sina waki, kuna vitu zingine sina waki. Wacha nikwambie yani hapo ni kutrustiana.
Unisaidie hizo vitu, mimi nitakusaidia.
Chama by the way ni chache tu sinaanguka, lakini hizo vitu zimesaidia watu wengi in the real sense. Zimesaidia chama, zimesaidia watu wengi. Kama kuna watu wengine hawajui kusevu kabisa, akiona pesa kwa kaunti yake ni kama inamuuma, unaona? Hizo chama kuna mahali zimesaidia.
Sawa, nimekuelewa. Acha nimalize pointi zangu, nimekuelewa. Sasa kwa chama
Aidha, SK na Shine, nyinyi msiongee ni kama mnapigania mabwana. Nyamazeni nyinyi wawili, mnyamaze.
Tumenyamaza.
ndoa, mimi Shine ni mama ndoa.
Huyu anaitwa Lydia. Ah, Lydia umeongea. Vero, wacha watu watupee mshene sasa. Hawa wawili wakipatana hapa juu, hata ni vizuri leo hakuna story na ndoa. Leo watu ungekipata Shine, wewe fanya chama kama watu mko trusted. Hata sisi tuko na chama ya miaka 3 sahii, tumecheza 3 years.
Si ndio?
Saseni
Yeah, kuna chama nzuri.
Poa.
Mwenye anafanya chama afanye, we have no problem. Na mkikuliwa tutatoa.
Vero,
Hatuwezi leta kwa
Lucky Mom,
mambo
mtandao.
Lucky Mom mambo.
poa sana.
Hebu ambia wanifollow tukisikizanga story. Nimefollow kila mtu.
Yaani umekuja wewe kutafuta followers.
Nakuja.
Yeah.
Haina huruma.
Waambie wa follow back.
Follow Vero
Nani huyo ameomba
Watu waanze kufollow back.
akitupea mshene na utupee mshene. Tunakufollow unatupea mshene.
Mwenye ameomba follow ni nani?
Wengine akaunti zao ziko private.
Nani ameomba follow?
Ni Vero.
Ni mimi.
Ni Vero.
Simuoni. Sawa, Vero, acha nikufollow. Thank you.
Vero, Vero watu wamekufollow basi tupee mshene.
Pia mimi wanifuate, wanifuate mbio mbio.
Yaani nyinyi watu mmekuja kama Lava, hebu tupatie mshene kwanza. Msikuje hapa juu kutafuta followers bila kutupatia mshene. Hebu Lucky Mom please ni hadi kwa ile group ya Oman. Unachukua namba yangu 0727846930 and you register. Hiyo group una register na ya Saudi una register. So iko wenyewe wako
Lucky mama,
Una register na pesa ngapi?
Chukueni namba yangu, sio pesa mingi, hata iwezi fika 1000. Chukua namba yangu 0727.
Lucky mama.
Nani huyo anacheka eti nimeuliza kurejesta na pesa?
Poa.
Hakuna
Si lazima kurejesta ni pesa, kwani ni bure?
hiyo ni kawaida, sijacheka na wewe juu ya hiyo.
Nani anakume?
Mbona
Lucky Mum, Lucky Mum,
mnanionea, kwani nimecheka juu ya hiyo? Mtu hawezi cheka. Kwani hiyo kitu la kimamu ameongea hapa kila siku, kwani ameongea leo? Na nyinyi
Na watu
Lucky Mum, unajua
nani Rafa, leo mnanionea na CK mtashindwa.
Lucky Mum, unajua mimi nilikuwa nakufuatilia hadi nikiwa Kenya.
Eh, hujaongea poa, hujaongea, hujasoma comment hapo uone vile kunaenda.
nyamazeni, mwingine aongee.
Eh?
Kwani leo mko na
Watu ni wivu juu
Nyinyi ni wale wenye
njaa ama mko na
yake.
mnatumia maboyfriend pesa wanakula.
nini?
Lucky Mum, nakwambia
Wachenge kabisa.
Eh.
Na sasa mwingine hapa chini ati drop my
nilikuwa nakufuatilia hadi nikiwa Kenya hadi kufika huku. Nilianza kufuatilia 2021.
Wa, kwa hivyo nimezeeka na imagine tuko 2025.
Nilianza kufuatilia kitambo hadi nikafika huku. Nilikuwa nakusikiza tu nikiwa Kenya, naona venye unasaidia watu. Angalia tu still hadi saa hizi.
Imagine.
Kumbe hata wewe
Mi wacha niende, wacha
Wangu.
we ni nini?
nikakule bwana, nimepikiwa sasa, wacha nikakule.
Eh, lava lava.
Okay, wewe kula. Wewe wangu endelea kuniambia, hebu angalia, tuambie.
Yaani enda tu utulize minyoo.
Wangu na kungoja nisikie vile uli benefit nini kutoka kwa mafunzo yangu. Watu wa tap tap screen by the way. Naona leo tuko vizuri kwa kutap.
Fanyia Lucky Mom birthday anniversary ya how many years? 1, 2, 3, 4 years.
Line.
Thank you.
4 years. Ngoja, ngoja wangu.
Alafu ile picha yangu, alafu ile picha yangu na yako.
SK, ngoja huyu mgeni aongee. SK ni nini leo uko na nyege ama ni nini?
Huyu ako na nyege, we mwache tu, mumute.
SK,
Chaini nikome. Mama ndoa
SK,
Uko na nyege.
nikome.
Wacha mgeni
SK, ngoja.
Mama ndoa nikome.
aongee.
Ngoja huyu mgeni aongee. Yaani leo sijui mko na nini. Wewe wangu endelea kuongea. Achana na hao wawili.
Ni mtoto wa Embu, ni jina nilibadilisha.
Yaani mtoto wa Embu sasa, hebu tuelezee sasa, ukasikiza vile nilikuwa nasaidia watu na ukaamua ukaanza kuenda safari.
Oh, okay. So mimi nilianza process ya kukuja Saudi Arabia 2021. So mimi nikiwa on process, kuna familia yangu alikuwa ananiambia hapana, usiende huko, si kuzuri venye tunasikianga story nini na nini, so walifanya mi nika give up, unaona, nikaachana na hiyo mambo. So after kukaa kando niliona maisha bana imekuwa ngumu Kenya, kuna mtoto anavaa kwenda shule, uko na mambo mingi. So mi kwa kukufuatilia naona venye unasaidia, nikasema ah, kama mbaya mbaya, wacha niende in case kikiniramba nitatafuta huu mama. Hivyo ndo nilijiambia, but sikuambia mtu yote kwa familia. So hadi hiyo siku nilikuja sikuambia mtu yoyote. So kufika nimeposti ndo nasikia my aunt, mamangu ananiuliza, yaani umeenda na mtoto umepeleka wapi? Nataka mtoto. Nikamwambia enda uchukue mtoto kwa mama yako, na huko ndo nimemwacha. Mamangu ndo nilimwambia hivyo. Akaniuliza, yaani umeenda na huwezi sema umeenda wewe. Nikasema ah, mimi nishaenda juu nikiwaambia mnaniambia nisiende, oh, sijui mnanihitaji, sijui ni ndo maana niliamua kuchomo. Nikasema ni sawa, but hiyo siku nikifika, hiyo siku nilikuwa airport nakuja, nilikuwa naumwa na kichwa, nikasema Mungu wangu, naumwa na kichwa, naenda huko sasa itakuwaje?
Chomoka.
Wenzangu walikuwa wanafurahia but mi nahuzunika, sikuwa na ile raha yote, unaona. Lakini kwa bahati mzuri nilikuwa na wasiwasi ile mbaya sana.
Ulikuwa na wasiwasi.
Kufika huku kwa wenye tulikuja na wao wote ndo nilikuwa nasikia wakicomplain, lakini mimi tangu nikuje sijawahi kuwa nikicomplain. Unaona, nikasema lakini nakuanga bahati ya mtu. Sistangu kalikuja juzi, kamezunguka almost nyumba 20, kamekuwa kakipitia, lakini saa hii kako sawa. Unaona, but mi nilikuwa naogopa.
Kuna mtu amesema usione mtu wa ndege na wewe uende.
Eh?
SK nimeona Robia ulifanya Robia akaenda Gulf. SK pia wewe uko na mfuasi nimeona. Lakini pia hata hii mshene inaweza fanya watu unajua wakuje Gulf. Unaona hii mshene tunafanya hapa inafanya tu mtu aanze safari.
Mi nilikufuatilia bila kuambia mtu yoyote, bila kuongea. So mi nilikuwa nakufuatilia pole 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 pole, siongei, sifuati, sitaki mambo mingi.
Pia mimi kuna mwingine alinifuata Omani, namwambia Omani sio kuzuri, amenifuata tu, ako na one month sasa anaelekea.
Still na sasa ndo nikaamua kukuja.
Alinifuata tu Omani, nikamwambia sawa, kuja.
Hata wewe ni pro, wewe wacha na yeye.
Lucky Mum Meliani anauliza kama kuna grupu ya Iraki.
Wacha imsalimie Omani pia imsalimie kidogo.
Ngoja nikuulize kitu.
Kuna grupu ya Iraki.
Haki ya Mungu nilimwambia na Omani, wachana na Omani, hakusikia kabisa.
Sara alienda wapi? Wote.
Ai, nikamwambia sawa, kuja.
Lava kidogo.
Basi tumpambane na machapati.
Lava kidogo baba, lava kidogo. Aki Lucky Mom kuna kitu imenisumbua. Sara alienda wapi?
Na hata kwani tunafikiria the same na nilikuwa nataka kuuliza Sara
Sara yuko.
Yuko.
Nimekaa nikakumbuka mama yangu.
Yuko.
Nimeongea na yeye jana, yuko. Nani?
Yuko, hata mimi tumekutana na yeye sijui grupu wa gani.
Lucky Mum, kuna grupu ya Iraq.
Yuko yuko.
Eh? Ah. Unless nitengeneze tu watu wa join tu wa Iraq. Maybe nitengeneze, maybe I think hii kutengeneza inasaidianga watu wanakutana. Maybe niwatengenezee group yao niwaambie wenye wako Iraq wa join, maybe wakutane hivyo.
Sawa sawa. Meliani amesikia kama ako hapo. Yeye ndiye alikuwa anauliza.
Eh, like mama accept my request. Request umetuma hapa. Nani anashuka chini? Watu wale wa mama wenye walikuwa wanapiga kelele wawili washuke chini, watu wapande. Nisikie ina
Pia mimi haujai accept nini yangu, request yangu.
SK shuka, wewe ndio umetangulia hapa.
Haujai.
Umekaa sana.
Wapi? Wapi? Ni wapi sija accept?
Lucky mom, acha ni drop ama kama sio kama ni guest unirushe chini nianguke niache mama ndoa hapa.
Ngoja
Eh, niache hapa.
Ngoja, wale wenye wanasema sija accept request ni wapi?
Nitakutafutia mwanaume.
Kama ulikuja kwa group ya Saudi Arabia umetuma request yako ija acceptiwa, then it means ulikuja late. Kama ulikuja late you una register. Kama unakuja Oman umetuma request huja acceptiwa uta register. Because unajua tunataka watu wenye wanaenda na system. Tukisema watu wa join group for free, isifike time ya kuregister watu wa join. Ikifika time ya nini ndio watu wanasema like mom ni aje ni aje, unaona? So lazima watu wakuwe punctual, lakini nitacreatea watu wa Lebanon na nini Iraq, but nitaanza na Iraq kwanza, at least wakutane hiyo group, kutanisha watu tu.
Hebu kwanza Soma hiyo comment ya kumbafu vile anaandika.
Amesema aje? Kumbafu zangu anasema aje? Ati yani mtu akikuomba pesa za Oman mwambie kuna mtu wa pesa pia, kuna mti wa pesa. Sasa sema mtu ama mti wa pesa akuja achune pia. Nakwambia maisha ni ngumu mpaka unaweza hasira zako unawekea the wrong person. The wrong person ni ule mwenye amekuomba. Haja kutoa kwa mfuko, maisha ni ngumu we. Ah ah, ni kwa mti.
Lucky drop Vera ameenda nyuma sana upandisha miri.
Nani ameenda? Kuna huyu alikuwa anasema apandishwe.
Fero.
Eh?
Fero ndio huyu ameenda nyuma ya tent. Ni kama hayuko pamoja na sisi.
Yaani Vero alikuja hapa akasema munifollow na akaenda, lakini alikuja akasema munifollow, akamute akaenda akapumzika. Munifollow muone, munifollow muone, msinifollow. We,
Leo tutafika Kanani tu.
ngoja tusikie Mwendo anasema nini. Watu wa tap tap screen by the way, naona hii mshene inaenda kukua mzuri.
Mwendo alisema alikuwa na shida by the way. Tulia sasa, hatuongei, nimetulia, nimemute. Aongee.
Okay.
Mi sina story, nilikuwa nataka kukupea maua zako mam, like mam. Pia mi nimekuwa nikikufuatilia from 2022.
Yeah,
Story yangu ni kama ya mai wangu. Pia mimi nilikuja huku like hakuna mtu niliambia, nilifika huku ndo niliwaambia. So nimekufuatilia kutoka 2022 na saizi niko na 5 month huku. Like nilijifunza vitu juu ukikuja huku kaa uonangi mambo zingine huku online, kuna vitu huwezi jua.
Na kuna vitu zingine huwezi ona kwa TV, lakini si basi lessons zangu ni mzuri, niwe nianza kulipisha watu wakujie lessons.
Ni vizuri sana by the way.
Kama
Juu mimi ni mfupi, unaona mimi
Alafu kuna kitu ingine niliona, kuna vitu zingine ukizisikia ama ukiziona unavaa kuwa we mwenyewe jichunguzie polepole, uangalie uone ama ni ukweli. So mi nilikuwa nakusikiza alafu nafata kivyangu juu still niko na mayanti huku alikuja kitambo sana wakati kulikuwa kunatumiwa simu za kabambe ni darara, unaona. So mi nilikuwa nasikia stori zingine lakini nafuatilia chini ya maji polepole polepole hadi mi mwenyewe niko mi hadi kama kuna kitu nataka kujua kwanza, mimi huwa naenda step by step, nasikiza huyu nasikiza huku, but mimi nilipenda venye ulikuwa una advice watu, unaambia watu, mtu unavaa kuwa ukiangalia, ukiamua na roho yako wewe mwenyewe unasikia kufanya, we fanya, lakini ukisikia hauwezi usifanye juu mwingine amefanya.
yani unakuja ukiwa na wewe fanya.
So
Alafu Gulf si kitu ya kuamkia useme unaenda tu na then uende.
Lazima ukapitie kwanza.
Unafaa kuwa uko na ka experience na una so mimi hapa nipo, by the way, niko na msichana Mkisii amekuja juzi, yeye hata ajui alikatiwa tiketi aje, alikuwa anashughulikiwa na brother yake. Nikamuuliza, kwani uingiangi online uone vitu ziko huko? Yaani mi ndo nafunza kila kitu, hana experience hata kidogo, but saizi ana learn learn. So ndo maana nimekuja kujua kumbe huku huku online
Sasa sasa we give back to her. We give back to her juu ulilani kutoka kwangu, pia we mfundishe. Alafu mulete kasoda.
eh.
Kumbe ni watu wengi wamebenefit kutoka kwangu hivi. Hey, yani jipige kifua. So huyu anasema Iraki wengi hatunanga WhatsApp, wenye bosi walikataa kutubaia sim card, tufanye aje ndio kadi ikubali. Hiyo ni First John atakujibu kwa sababu Safaricom najua ifanye Iraq. First John, hebu waambie kwa wanafanya aje kama wana line ya Iraq kununua data.
Bwana Iraq kama hauna line ya Iraq na unataka kutuma do, lazima utatumia Dubai Remit. Dubai Remit ndio inatuma pesa. Kwa hata mi mwenyewe niko na line ya huku, niko na Safaricom lakini bado haziwezi kutuma pesa. So hiyo line yako utaitisha tu bosi yako account nini ikama yake na unaenda Dubai Remit na unatuma pesa.
I think anasema mambo ya data.
Sijui kama mahali pengine kwa zinajua Basra kuna Dubai Remit, Baghdad hata nimetoka huku saa hizi ya asubuhi.
I think anasema data ama WhatsApp.
Baghdad kuna Dubai Remit. Hiyo ndio peke yake ambayo inatuma pesa saa hizi. Western Union zilifungwa.
I think mambo inaendelea kukua ngumu Iraq.
So mwenye anataka kutuma pesa na kusave.
Anasa anamaanisha tu WhatsApp.
Pili, huwezi kujisevia pesa Iraq.
Anasema WhatsApp. Eh, anauliza kuhusu WhatsApp.
Okay, WhatsApp ukitaka unapeana, unafunguliwa WhatsApp.
I think ni WhatsApp.
Kama hauna namba ya simu itabidi bosi yako akufungulie, ama uongee na mtu mwenye ako na line kama hiyo karibu na wewe. Kwa mfano sasa, kama mimi una register alafu unaweka namba yangu, mimi nakutumia code, sababu nitaletewa code kwa namba yangu. So mimi nakutumia code na unafungua nayo. Hivyo ndo venye unaweza fanya hiyo tu.
Si ya kufollow basi ndio umuokolee.
Kando na hiyo hakuna, labda bosi yako akufungulie, na bosi yako akikufungulia
Kumbe ni kufunguliwa.
Si ya kufollow basi umuokolee.
Watu wa Iraq mnifollow.
Lucky Mum, nilikuwa na kati yao wasichana wenye tulikuja na wao, tulikuwa na group. So mi venye nilikuja, unajua kila mtu alikuwa anaongea kenye anapitia kwa nyumba yenye yako. So mi tukiongea na wao nawaambia sina kitu mi naweza sema sana juu mi kitu yenye niliomba nikuje kwa nyumba nitapewa amani, nifanye yani peace of mind, nifanye kazi yangu bila mambo mingi. Hiyo mengine mimi nitafanya hata nikiambiwa nioshe ukuta, sijui nioshe nini, nitaosha, lakini kuna vitu zingine siwezi arau. Haya, so huyo msichana akaniambia we endelea kusifu hao watu ndo utakuja kujua ni nini ni vinyonga. Nikamwambia acha nikwambie, imani yako na kenye unakiri na mdomo yako ndio inakujanga kukufuata next. Unaona? So mi hiyo ndo kitu niliambia huyu msichana akaniambia, unajua ukikuja kwa group wewe utuambia vitu zinatusaidia, si wengine tunapitia, acha kutuvunja moyo. Nikamwambia ni sawa, I know watu wanapitia, lakini unavaa kuwa strong na wewe mwenyewe kukuwa na ile imani, unaamini kitu fulani, nataka ikuwe hivi na hivi. Tukasumbuana, mimi wakaniambia sawa wewe utusaidie sijui na nini na nini, hata hatuwezi saidiana. Nikamwambia acha nikwambie, uko na simu sikatai. Kwa hiyo nyumba yenye uko na simu, hata watu wengine vitu wape na bado wako na simu. Hata kitu inifanyikie hapa na niko na simu, hata nikuwe nakatwa shingo yani like mama huwezi nisaidia, shingo yangu tu bado itaenda. Unaona? Hata kama niko na hii simu bado hiyo shingo itaenda. Simu haiwezi kusaidia, but we mwenyewe kuwa na ile kujiamini na ukuwe na ile unaamini kitu fulani. Unaona? Nikamwambia hata nikikuja hapa kwa group niwaambie napitia hiki na hiki hiki na hiki, hamtanisaidia chochote juu bado ulikuja peke yako na ulikuja wewe mwenyewe na mahali uko unakaa peke yako. Unaona? So mtu ni akuwe na ile kujiamini na aache kuwa na mambo mingi. Akaniambia wewe utusaidii. Mimi nikatoka kwa group nika exit, wakaniambia we exit, sijui nili exit and Hadi saa hizi mi sinanga group, mi naishingi hivyo kivyangu.
Unajua inaenda,
In case kama niko na shida ama nataka hivi, naongea na sistangu. Sistangu kakipitia shida kananipigia simu, namwacha analia hapo kwa simu, and then bado namwambia tuendelee na safari. Kama unakula unakunywa na upigwi, we endelea na safari, tunaenda kumaliza. Hadi saa hizi unaona, sijai kuwa na ile kushare.
unajua hizi group, unajua shida ya group ni moja, watu wanajaji wengine kwa group. Hiyo ndio nimekuja kuundua kwa group.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kuja kuwa ni mjuaji, hata unaogopa kupeana shida yako, na hata ukipeana shida yako instead mtu aisuluhishe inakuwa forwarded.
Yeah.
Unapata imekuwa forwarded several times. Sasa ndio unashindwa hata mbona nilikuja kuongea, kwa nini nilikuja kuongea?
Yeah, unachanganyikiwa. Mm.
Juu imeenda tu, yani watu wanaishia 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 hadi unashangaa.
Mm. Kuna msichana alikuja akanifuata hapo nyuma ya tent, akaniuliza, akaniambia, mama, hebu nielezee kulingana venye nilikuwa nasikia ukisema hapo kwa grupu juu nimeona hawataki uongee, ndio maana nimekufuata huku nyuma. Nikamwambia acha nikuambie, mi kitu naweza kuambia, kama unakula kwa hiyo nyumba, unalala sawa, wewe usishtuke na makelele, wewe endelea na kazi yako. Kitu mbaya ni akuchape, akunyime chakula na akuweke vibaya. Unaona, hiyo mengine wewe fanya hapa, tunakaa kwa muda alafu tuende ze. Na imagine huyo msichana tangu saa hizi bado ako kwa hiyo nyumba, ananiambianga hey, ulinisaidia hapo, nilikuwa karibu ku give up, naenda nyumbani. Alikuwa ananiambia ofisi haimsaidii nini na nini. Nikamwambia we kama unakula na unakunywa, we tulia, mbora hauchapwi, we fanya tu kazi. Hadi saa hizi huyo msichana ako hapo hadi saa hii hajatoka, na nikamwambia vitu zingine achanga kushinda ukiongea hapo kwa group. Ah, watu wengine wako pale tu kuongea, alafu baadaye mkuje huko kwa mtandao uanike, oh mai wangu sijui alifanyiwa, rest in peace. Hiyo ndo vitu zenye zitaendelea hapa, kuna kitu mtu atakusaidia. Unaona?
Kuna mtu anauliza kama ni kuna group ya UAE. I think wacha nikuje juu sasa mimi ndio nimekuja nianze ku create hizo groups at least watu wakutane. I think hiyo itakuja kusaidia. By the way, nimeona hiyo itasaidia sana.
Mimi hata sinanga mimi sinanga hata group hata mmoja kwa hii simu yangu, ni mimi na ndugu yangu, mimi na ndugu yangu.
Wewe kuja mshana, wewe kujanga mshana utatupata hapa. Tukiwa.
Mimi sinanga tangu nikuja hapa niko na mwaka moja hadi saa hizi
Vero tena ameenda kusema mtufollow guys. Tuko karibu, wewe uko karibu kumaliza. So kuna mtu Lydia, kwani leo kwani umeweka maji kwa mdomo ama uko kazi?
niko karibu kumaliza.
Pia chaongea kabisa.
Mi nawasikiza tu. Ni mimi unasema ama ni mgani?
Ni wewe tu
Eh. Halafu umeweka account private.
Eh,
na kuna
Hata
Alafu kuna msichana
Julia hapo juu.
akaunti yangu niliweka niliweka private kwa sababu
nilionanga kuna msichana Rakimamu ulisaidianga
Ah, anaitwa nani?
nikiwa Kenya nikashikwa na emotions. Hapo ndo niliona huyu mtu ni mzuri. Sasa nilianza kufuatilia juu ya huyo msichana, sikumbuki ni mgani, lakini niko na hiyo video tangu hiyo kitambo kwa hiyo simu ingine.
Vero akasema anasema niko na story. Vero, huwezi panda hapa juu useme tukufollow, alafu mute, alafu wewe ukuje na hiyo story yako usiende nayo. Watu walisha kufollow. SK shuka chini, huyu Vero apande atupe story. Na kama atupei story atajua.
Ngoja ngoja nashuka, acha nikuambie kitu. Wale walikuwa wanapigania msichana wa gari.
Nimejua tu hiyo kitu inakuwasha.
Ameenda. Ati
Ameenda.
Ameenda tena, ameanguka, ameanguka.
hebu hiyo ya kupigania msichana wa Gulf ilikuwa aje? Mimi nimeiona tu ikitembea.
Kwani una inform? Mi nimeona tu ikitembea, nimeona kwa nani?
Hiyo hiyo bado na mimi sijaipata. Hebu ongea tusikie.
Ah, nimeona tu watu wakisema kuna jamaa walikuwa wanapigania ni mabrothers walikuwa wanapigania dem, so mi
Mimi niliona kwa
Oh, yule mwenye aliua mwenzake.
sikuelewa.
imagine
SK amepeana nafasi.
it's very painful. Imagine sasa aki
Yaani mademu wa Gulf wanapiganiwa.
SKM
Kwani
Yaani mademu
Huyo demu wako
wako
wameuana, imagine.
Jeda, ni watu wa Jeda,
Alimuua tena walikuwa Saudia.
wako Jeda.
na imagine hao ni we
Ni pesa, ni pesa kupigana
lakini ni spirit mbaya,
it's very yani
kumaliza.
ni spirit mbaya sana by the way.
Saseni mara ya pili.
Lakini ni real brother,
Halafu wanakuja kuuana kwa nchi ya wenyewe, imagine.
ni mabrothers wa tumbo moja.
Eh, ni my brothers nimeona kwa
Eh.
Sasa hata huyo Linda alikuwa aje kandeti na brothers wawili.
TikTok sijui.
Unajua mi nilikuja hapa siku ya after siku 2 Waiguru wangu akaniambianga Wakenya tunakuanga na sifa mbaya.
Zinda zingine ni za kujitakia.
Nikamuuliza kama gani? Ati Wakenya wanajulikana ni watu wa kuiba mabwana, ni wakora, alafu ni wavivu. So mi nikujanga nikamwambia Nilimwambia si wote.
Hiyo ya uvivu hapana. Hiyo ya uvivu hapana.
Unaona, so mi nilimchanuka.
Hiyo ya uvivu tunapendwa sana.
So venye aliniambia hivyo mi nilimchanuka na nikamwambia si wote.
Hiyo uvivu alikudanganya.
Okay, after kukaa kitu 5 months nikamuuliza juu mi ni Mkenya unaniona aje? Akaniambia we uko sawa, uko sawa kabisa. Na mbona mnachukia watu kama hamjui kujaji huwa si vizuri. Akaniambia si eti na judge but mi huwa nasikia Wakenya wako hivi na hivi. Nikamwambia okay ni sawa lakini si wote juu hata sisi tuko na hao watu wenye ni Waarabu kama
Shida yao, shida yao
Hata sisi tunasikia pia wao ni
nyinyi na tunasikia mnauanga wasichana.
hata sisi tunasikia pia wao ni wa.
Akaniambia si wote. Mi nilimwambia pia nyinyi tunasikianga mnaua, mna rape, sijui mnafanya vitu gani. Akaniambia si wote, tuko tofauti lakini Saudi ni
Ehe.
ni makemboi.
kuzuri. Nikamwambia haya ni sawa sawa.
Hapana. Msinipige mawe. Nanyesha.
Endelea kunyesha.
Hizo stories zilitoka huko nje.
Nikamwambia ni sawa sawa.
Vero apewe nafasi.
Yaani hadi saa hizi huwa amini.
Vero apewe nafasi, unaona amesema apewe nafasi. Ulikuja hapa juu ukaomba followers ukaenda kuosha vyombo.
Nishukishe mama.
Si Waiguru alikuja ikabidi sasa nimenini kidogo.
Tupe story, sisi tuko hapa.
Usimeze mic.
Mi nilikuwa nasema
Punguza nini?
Mm.
kuna hawa wasichana wenye wako Gulf, kuna mtu anaenda anapost nyumba
Mm.
vile amejenga, alafu ukienda hapo kwa kucomment hapo hapo kwa hiyo post, anaingia inbox yako,
Hao ni wakora, mi nishakoniwa.
alafu ana hao ni wakora.
Hao ni wakora.
Ngoja kwanza tuambie.
Ndo nilikuwa na nataka kuwaambia watu wakuwe makini sana.
Mm.
Hao ni wakora, alafu mtu anakutumia sijui ati kuja WhatsApp ati nikupe siri. Ndio nilikuwa nataka kusema watu wenye wajichanuka wajue hao ni wakora, hao ni wakora.
Mi
Tujichunge sana.
Ah, mi nimesema
nilipatana na msichana anafanya kazi ya kuosha mshosho nikamwamini.
Ni wale wa ile ninio,
Nikaona
kuchanue pia mimi
ni wale wa online, wa online business.
juu anaosha mshosho na ako Saudia hawezi niibia.
Sasa hiyo nyumba mwenye amejenga anakuambia anaenda kukujengea, hebu tu umalize kwanza complete.
Waliniibia.
Sasa Lucky Mum, msichana anasema amekaa Saudi ati asante Mungu nimekaa Saudi hiyo miaka 2, nimenunua ploti, nimeijenga.
Hiyo ni kuoshwa.
Kwanza anaweka hapo nyumba ya semi permanent vile amejenga.
Mm.
Alafu anaandika hapo chini ati mwenye anataka connection na apewe siri vile amefaulu kununua ploti na kujenga, ati a hit inbox yake.
Mm.
Sasa kuna
Aki hao ni
Kukaa
rafiki yangu
online business.
for how many months?
sasa kuna rafiki yangu mwingine
Hao wanatafuta the
kuna rafiki yangu mwingine hata ndio ilimuhapenia.
wageni ndio wanatafutwa.
Mm.
Mi nilikuja huku na mwezi ya kwanza nikaibwa.
Mi nakwambia alioshwa 70K huyo msichana.
Na sasa hii pesa yenye mnatafutanga na sweat hivi, unatoka nguvu wapi ya kutoa 70,000?
Imagine anapeana kwa mtu mwenye ajui hata.
Sasa hata mi ndo ukiona mtu tu ameingia inbox yako hata maybe TikTok anakuambia ati maybe tu hata ameanza tu na kasalamu, block huyo mtu juu huyo ni mkora.
Juu hata wengine unajua wanatumia madawa.
Ama usikia opportunity.
Unajua wengine wanatumia kamote. Juu anajua ukiingia kwa respond.
Kabisa, wanatumia madawa.
Maybe anakupulizia tu, alafu una respond. Alafu unachanganyikiwa.
Alafu sasa
By the time unatuma pesa ndio unasema ai, aki sijui alinifanya aje hadi nikatuma pesa yangu.
alafu wana target wasichana wenye wako Gulf sana sana, wana target hao.
wasichana wote lazima kila mtu atektiwe na hao watu. Mimi
Lakini wacha
Lakini usipokuwa
nimetektiwa na 100K
hebu hebu niwaambie
Hata saa hii tunaongea hivyo kuna wenye wako hapa.
without
kuna kuna ile
watakuja nyuma
Kuna
video niliona,
ya tenti.
wasichana bado wako hapa.
kuna hiyo video nilitoa hapo nikaweka kwa Facebook page yangu yenye ule jamaa mwanamke anasema mumekula Carolite ya Saudi Arabia. Wachana na Mika. Huyo Mika ni nani anapewa sadaka na wana Gulf? Hiyo nani anajua hiyo story ya huyo Mika tuambie, kwa sababu hao mapasta wa online wanakuwa close sana mpaka watu wa Gulf wanajua guy, mimi niko na muombaji. Muombaji ako na bibi yake huko nyuma ya tenti anatukana watu wa Gulf vile wanakula Carolite.
Alafu tena
Hebu tuambie hiyo story ya Mika.
Alafu tena Lucky Mum, historia ya ati mapasta ati sijui pasta sijui sadaka. Wanasemanga mjinga ndo anakuliwa. Wanasema pasta anatembea na gari lakini wewe una hata baiskeli, lakini wewe mwenye una baiskeli ndio unang'ang'ana kutolea pasta sadaka.
Ndo utaenda umpee mapesa zako zote.
Pasta, pasta ndo anafaa akupatie wewe.
Ndio maana sometimes Waislamu wanakuanga mbele.
Mi ndo nasema kama uko na pesa yenye inakusumbua sana, peleka huko kwa watoto mayatima huko,
Enda pea hata watu wanaomba kwa barabara.
ama upewe wale wa,
Hebu first John story.
Ni siku hizi Lucky Mum, Lucky Mum, Lucky Mum, wacha nikwambie ile kitu yenye iko nowadays, watu hata kwa hii michango yenye tunachangia watu, ile yenye nilitoka kuongea, saa hii watu wameanza kuifanya kama mboga mboka, wanasema mboka mboka, kupiga mboka.
Nimeona tu nimeona. Ah,
Watu wanaenda wanachangiwa. Kama unakumbuka kuna wakati nilikuuliza ninio tiketi ya kutoka Oman kwenda Kenya, alafu yule demu akapiga mitini.
ah,
Huyo demu alichangiwa na watu watatu kwa grupu fulani yenye tulikuwa nao. Unaona, alichangiwa, alikuwa amemaliza hapa mwaka na miezi 6, akakuja akasema, oh, niko na shida nini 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 nini.
ah.
Watu wakajitolea watatu, wakamchangia tiketi. Sasa tukawa tunaulizana ni nani ni nani ni nani atakata tiketi. Nikamwambia wacha niwaulizie. Unaona penye nilikuja nikakuuliza, sasa nikaenda kuambia huyo msichana, kumbe yule msichana alitumiwa ninio hiyo pesa ya ticket akakula, akaenda na akaenda akapiga kwa miti na akaenda hivyo, unaona, akaenda hivyo.
Hata ni
Watu wanapiga hiyo ninio kama mboga. Ndio maana ninasema hata hao watu wa street, kama mliona kuna hivi karibuni video yenye ilisambaa ya mtoto fulani mwenye alikuwa anapiga hiyo mboga hapo Nairobi town, sijui ni Nairobi town, sijui ni wapi, mwenye alikuwa anajifanya ni kiwete, kumbe si kiwete. Watu wakamwambia kwa jina la Yesu simama na utembee, na akasimama akaanza kuomba msamaha. Unaona? Sasa watu hata kama ni watu wa street, saa hii wanaipiga kama mboga. Watu wamekuwa wafifu, hawataki kufanya kazi, hawataki kujifunza venye wanaweza save. Unaona, saa hii hata kuamini pasta mwenyewe, saa hii watu wanakuja wanajifanya na mapasta, kumbe ni mboga wanapiga, wanatafuta pesa. Na kitu ingine, yani mtu atoke nyumbani ako na kanisa kwenye alizaliwa akaonyeshwa na baba yake na mama yake, amesahau yule pasta wake wa nyumbani, hata kama ni wa Catholic amemsahau. Amekuja hapa amepatana na mtu fulani, amekuja hapa sijui na madawa zake, anajionyesha venye anashukisha roho. Kwanza yeye mwenyewe huyo mtu ajui kuomba, maanake Biblia inasema tujiombee, ajui kuomba. Ameanza kutrust mtu mwenye hajui, hajawahi kuona, anamuona kwa picha tu venye tunaona Lucky Mum hapa hivi. Unaona, anaanza kumtumia panda mbegu, panda mbegu, anaanza kupanda mbegu. Mnaanza kupanda mbegu kwa vitu zenye hamjui, huku mama zenu wakiwa nyumbani wanalia. Unajua hiyo pesa yenye kwanza, Biblia inasema wazazi ni miungu zetu wa pili. Imagine ukipea mzazi wako shilingi 1,000 aenda anunue kitenge achezecheze tu hivi akikuimba china lako, unajua hata asipoomba, hata asipojua maombi, hiyo kitu inatoka kwa roho na inafika mbinguni na Mungu
Unaongea ni kama umefunga.
Kabla kabla
anakubariki kwa sababu ya ile raha yenye umeleta kwa mzazi wako. Unawacha mzazi wako huko nyumbani ameparara, hajawahi kuona hata kiatu ya 350 hiyo ninio inaitwa sijui inaitwa aje, na ameparara.
Ngoja ngoja hapa, ngoja Shine. Kuna mtu anasema kuna mtu anateseka Saudi anataka kujilipia ticket arudi Kenya, au can you help?
Mm.
Si uchukue namba yangu nitamsaidia kukata ticket. Kuna hizi ma message hizi nini zenye naona zenye text wanaandika sitakangi zipite. Nitamkatia ticket, wewe chukua namba yangu mnitafute nikimaliza show. Alafu kuna nili kabla hujaendelea Shine na sijasahau kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Si unajua watu wengine unajaribu kuongea na wao wanaona kama huyu mtu ni muongo, huyu mtu ni muongo. Watu sasa, msichana mwingine alikuwa Oman pale kwa ofisi, akasema anataka kukatiwa ticket.
Yeah.
Akaniambia ita, si unajua hata kama ticket si kuna mtu nilikatia jana na ametoka leo anafika Nairobi saa 8. Sasa akaniambia "Ukinikatia hiyo ticket sijui utanipatia saa hii saa hii hiyo ticket." Nikamwambia nitakupatia ticket. So unajua walienda mtu mwingine akawadanganya akawaambia tumeni pesa 30K na hiyo ticket ilikuwa 23 ya Oman. I think karibu mwezi inaenda kuisha. Wakasema mimi ni muongo, huyo mtu ndio genuine. Wakamtumia pesa akawaambia email imekataa kurudi, like email ya ticket imekataa kurudi. Sasa unajua walikuwa wameshanitumia details, nitawakatia ticket, ni pesa wako wametuma. Sasa ule mtu akawakon na ni pesa walipata kwa shida, like kwa shida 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 shida.
Juu walichangisha kwa group, watu wa nyumbani wakachanga, ndio ikafika hiyo 30K. Wakatumia huyo mtu mwingine, sijui unajua kuna watu wengine hapa sijui ni maadui zangu ama ni nini, because I'm not doing any business na kukatia watu ticket, lakini natakanga at least nisaidie yule mtu penye unajua, sijui kama mnaelewa hiyo situation. Umekwama kwa ofisi, umekaa sijui mwezi 2, wamekataa kukukatia, wanakusukuma ujikatie. So dreams zake zilikufa tu hiyo wakati. Sasa hawakusema kumeendaje. Sasa msichana mwenye alikuwa Lebanon ndiye aliwaambia mimi niliwapea laki mama wakatie ticket mkakataa, kama mmekoniwa mimi sina pesa ingine ya kuongeza. Kumbe huyo msichana alikuwa na sister yake Saudi Arabia. Wakaambia bosi wake amlipe mapema at least akatiwe. Sasa ndio wakakuja tena kwangu. Kwanza walishaniambia hata tumeshakatiwa ticket usishughulike sana, hakuna shida. Kaambia is okay. Imagine wakakoniwa hiyo pesa, wakaanza kutafuta kuagiza wiki mzima, ndio sister yake akapelekwa kwa bank, akaenda kutuma pesa na bosi wake huko Saudi. Ndio tena wakakuja wakasema, unajua Lucky Mom, sijui email ilikataa kurudi. Unajua mimi nirudi kucheka juu sasa nikawaambia sasa mlikuwa mnakataa mkatiwe tiketi. Eh? Saa hizi sasa mnasema tena mnataka kukatiwa. Sasa vile niliwakatia tiketi, huyo msichana akafika nyumbani. Ilikuwa I think alifika nyumbani date ilikuwa 13 hapo 12 kitu kama hiyo. Ndio nikamuuliza na vile mlikuwa mnasema mimi ni muongo, nitawaibia pesa kulienda aje? Ati like mama, unajua shetani ni muongo. Shetani ni muongo, uko na shida, uko kwa ofisi, umechangisha watu pesa imekulwa tena mtu hey, watu wakuwe careful by the way. Imagine hakuna kitu kibaya kama ule mtu mwenye ako mgonjwa pale kwa ofisi alafu unapea mtu pesa yako ya tiketi inapotea. Nakwambia it's not easy. Na ujue vile mi ndio ni bado naambia watu wa save save tu kidogo, at least ukuwe na pesa yako. Kama ule msichana ni yake ingeibiwa alafu achangiwe the better, lakini alichangiwa na akakoniwa. Watu wakuwe very careful kabisa, ni risk sana by the way.
Alafu Lucky Mom,
Yeah.
niko na huyu anti yangu nimekwambia kwa huko almost kitu 10 years na kitu huko juu. Ati alikuwa ananiambia ati nijari huko nje kuna kazi mzuri, nijaribu venye naweza iba passport na ID, ati nitoke nizieke hapo nje kama kwa sijui inaitwa zibarama inaitwa nini. Alafu nimwambie. Sasa nikashindwa niibe dokumenti zangu niweke nje alafu nirudi huku ndani nifanye nini?
Alafu mtu akuja zibebe wale watu wa Zibala wakuja wakati umerudi kwa nyumba.
Nakwambia alinitumia hiyo voice alafu aliituma kwa viewers. Nikasema huyu hata kumjibu simjibu, hata kumuongelesha simuongeleshi. Juu nimeona huyu anataka kuniweka kwa shida sasa. Mimi mwenyewe sina shida hapa alafu anataka niibe dokumenti zangu niende wapi?
Sasa ukienda kuziweka kwa Zibala na watu wa Zibala wakuja wazibebe, saa yenye utatoka utazipata.
Eh, hata kama mi nilishtuka.
Alafu unajua Rakimamu, most of Kembois ambayo wanateseka hapa nje ni wale watu wenye walikuwa na maposi wazuri, alafu wakaachana nao maposi wakajitorokesha kutafuta pesa mingi.
Ukweli, ukweli.
Huyo anti yangu ni darara, huyo si Kemboi.
Au ndio watu in fact kuna makemboi hapa wako na kazi nzuri, wametulia tu kama watu wenye wameachiliwa kazi, na kuna wengine wanasurura surura hapa nje. Wale wenye wanapatanga maposi wazuri wanatoroka, unaenda unapatana na kitu hapo nje. In fact unawekewa laini ya wanaume mpaka utashangaa.
Huyo anti yako ni njaa imemshika. Sasa anataka clients wapya kwa sababu wametumika sana.
Pesa.
Na ni ukweli ni njaa inamsumbua. Hakuna ama anataka pia upitie vile ameyapitia kwa sababu anajua ukienda huko hutatoka rahisi. Unajua by the way mtu akishakuwa dalala ama kemboi, hata ukikuwa relative yake ukifika pale nje hata mjuani kama wewe ni relative, utafanya kenye watu wengine wanafanya ndio umweke chakula kwa meza. Huwezi kuwa
Alafu we jiulize Rakimamu, jiulize hivi, mtu ni kemboi uka anapata sijui ni 2,000, si wanasema kuna pesa mingi hapo nje. Mtu anasemanga kuna pesa mingi hapo nje, anapata pesa mingi eh, alafu anakaa Saudi na hii kazi miaka 10. Ache sasa ufikiriange.
Eva Rose, Saudi upande gani? Pia anauliza Saudi ticket ni ngapi? Ni Kenya shillings mamu, kutoka wapi mpaka wapi? Na uko na bag? Ni kutoka tauni gani? Dammam, Madina wapi? Ama Al-Qassim wapi?
Lucky Mum
Yeah,
na nini kutoka Madina.
kutoka Madina. Ngoja niangalie kutoka Madina.
Iraq to Kenya. Hebu wacha niwaangalilie ndio nikienda kumalizia. Sasa ubaya wenu mnataka kuuliza alafu watu wakuje kuibiwa. Na si hata mulikuje tu mniulize niwatumie ma screenshot. Badala nianze kutangaza hapa watu waibie watu for nothing.
Ah, wacha waingie inbox, wacha waingie inbox juu huku scammers ni wengi.
Alikuyati nimewahi pata.
Wachukue namba.
Chukua tu namba kwa sababu watu watakuwa wanataka kusikia amesema ngapi, amesema ngapi.
Usijali, usijali Lucky Mum, unajua sio wote tunasikia, hata kama sio wote tunarani kutoka mahali popote. Watu wengine wanakuja hapa, sijui ni mapepo fulani wanakuanga nayo kwa kichwa. Hata ukijaribu kumchanua achanuki, achanuki haki.
Si namba yake iko
Hata ukijaribu
Ni ignorance.
hapo, mwenye anamtaka amtafute WhatsApp amwambie ticket ni pesa ngapi, si ndio?
Wataki kuambia
Ni hivyo.
hata unaweza Google tu
Kuna huyo
Juu akianika hapa, mnaelewa vizuri sana, kuna watu wanatumia akaunti ya Lucky Mum, so watajifanya yeye ni Lucky Mum na utatuma pesa vizuri kabisa.
mwenyewe tena unini.
Huyu anasema sasa, akisema ati hana WhatsApp, huyu wa Iraq. Alafu kuna watu wanasema ati nikatie ticket na bosi wako hajakwambia. Mimi nakatia ticket mtu mwenye ameambiwa na amepewa passport, ya at least upewe kopi ya passport. Mtu asiwahi kuambia ati oh, ati nakukatia ticket piga picha yako, picha yako haihusiani kitu yoyote na ticket.
Overload.
Hivyo ndio watu wanakoniwa by the way. Watu wa tap tap. Kuna huyu alikuwa anaitwa Judy. Judy, hujaongea kitu chochote. Umenyamaza Judy.
Judy ako nini?
Alikujia
Ako alikujia nini?
Judy alikujia nini followers, so wacha kumsumbua. Vile mimi niko hapa nimetulia.
Pumzike. Nani alienda wapi leo? Lydia mtoto wa mama, sijamuona.
Bibi alifika hapa, nimeshare kwake, amefika hapa tena akaenda.
Si umeona?
Alifika hapa comment section.
Ako busy.
Umeona Judy ako wapi? Ametoroka sasa, ameenda.
Ametoroka.
Alikuwa anataka followers.
Umeona ameenda.
Nimemweka chini. Obvious, lazima mtu akuje hapa atupe story. Hakuna mtu atakuja kukula story za watu hapa. Mshene ndio tunataka, ndio inatusukuma kwa masiku.
Hebu jibu Eunice, nani mama Lucky Mum, hebu jibu Eunice.
Eunice, wewe enda deportation. Enda deportation.
Anasema nini?
Au hakuna vile venye utatoka bila exit.
Mi ni Kemboi na sina passport, huwezi nikatia ticket Lucky Mum.
Ah, ah. Lakini kuna kembo yenye wanaendanga kwa embassy wanatengenezewa hiyo temporary passport, huwa wanawakatia, wanapewa appointment, sio lazima uende deportation. Unaona, ukienda kwa embassy upewa appointment usitengenezewe.
We Eunice, we enda Reba, kuna karatasi utapewa upeleke embassy.
Yeah.
Kuna rafiki yangu ameenda juzi, alienda huko akakaa one week, one week ama 5 days. Nilikuja hata nikaulizia Lucky Mum, kumuulizia kumbe ashaenda, akaniambia nimefika home. Yeah, unaenda unapewa karatasi unapeleka embassy. Kama una kesi na bosi wako basi anakuletea vitu zako unaenda hivyo. Kama umeblokiwa ni hivyo, atakuwa ashalipa ticket. Huwa analipanga ticket kama hujarudi kwake.
Yeah. Na mwingine nani? Francis Rita, ndio nimeona umeingia, karibu.
Sasa ni
Poa. Huyu anauliza ya Iraki anataka ya tarehe ngapi?
Poa.
Huyu mwenye anauliza.
mimi niliingia kitambo, bosi akakuja kwanza, nikatulia, aende akalale.
Aingie inbox.
Eh.
Yeah. Lakini mamu wangu alikuwa ananiambia ati si nilikuwa nimekwambia tutaenda date 15 November. Sasa alikuwa ananiambia niende wiki 2, nikae wiki 2 nirudi juu ni mgonjwa. Nikamuuliza sasa utachange ticket?
Wiki 2.
Akaniambia kuchange hakuna nini? Hakuna yani naweza sema hakuna shida, ndivyo alisema. Nikamuuliza he, wewe change hakuna shida, kama unataka niende nikae wiki 2. Saa hizo roho yangu inasema we enda uchange, mi nikifika home utajipanga ine bao.
Ati achange nini ticket?
Si bora eh?
Ati achange nini?
Si alikuwa amebuku ticket, alikuwa amebuku ticket.
Eh.
Saa achange aweke ikuwe ya wiki 2, niende date 11 nirudi kitu 20 hapo 23 24.
Kwani amekulipia to and fro ama ni one way?
Nikamwambia ni sawa. Amenitumia amenini, ameenda kwenda na kurudi.
Hiyo
We,
Sasa mimi sitaki kubishana na yeye.
uko wapi?
Juu niko niko pale kwa ile ingine.
Wewe uko na maneno na huyo bosi wako.
Umemaliza?
Ujue ni kuongeza na sitaki kubishana na yeye.
Hii hajawahi oshwa.
Unajua huyo
Wacha utapewa
Sasa yeye
ameongeza mpaka
majibu na
akilipa mimi
ako na miaka
Rakimamu. Rakimamu
nikilipa pia.
3.
atakujibu.
Eh?
Eh? Jumi, huyo ameongeza ako na miaka 3, ati bosi wake sasa amekaribia kwenda nyumbani, ati bosi wake anagonjeka. Kwani wewe ndio mzazi wa huyo bosi wako? Kwa hivyo uko na haraka, hauna watu wa kura.
Hata mimi ni daktari. Hiyo siku ingine alijifanya amegojeka hivyo tu.
Amese,
Ukamhurumia, ukakuwa understanding maid. Sasa hii tena unataka kwenda kukuwa understanding mzazi.
Nikamhurumia kumhurumia, wakagojeka wakiwa hadi na bwanake. Nikaambiwa siwezi enda, niwache wakiwa wagonjwa na watoto.
Wakapona wakati uliongeza.
After kukaa miezi 4 wakapona.
Sasa hii umemaliza, wamegonjeka. Eh, watu wanapendwa hii Gulf, mnasikia nyinyi watu.
Sahii nimemaliza, wameanza kugojeka.
Alafu uko na hiyo huruma yako, hiyo roho yako ya huruma. Nasikia kukugonga kofi.
Ah, sahii sina huruma. Sahii sina huruma.
Lakini kama wana shida yoyote, wana pesa unapata vizuri, wanakutreat vizuri, kama umemaliza shughuli zako.
Huyu ako na mashida kadhaa. Mimi acha ni kwa huyu ako na mashida kadhaa.
Wewe
Unaona huyu mwenye anaongea aliwahi osha
We, we,
Sasa Lucky Mum, Lucky Mum.
nini floor na brush ya meno.
Sasa ngoja wamchoke, ngoja wamchoke ndo atajua ajui.
we, alafu huko ndio umeongeza
Wacha wakati ile watamchoka ndo atalipa hiyo madeni ya huruma yake yote. Atashangaa.
we
Si hata kumchoka huyu, akirudi ya pili sasa ndio utakiona.
Mama
mimi sirudi.
We hapo.
Mwambie mama vile ilikuwa na huyu anapimiwanga wifi 1 hour miaka 3. Ah,
Nilikuwa nawekewa wifi one hour.
miaka 3 hata unajaribu. Mimi huko hata siwezi nusa, mimi huko siwezi nusa.
Huyu alinusa ni juzi ameiba wifi, lakini siku zote alikuwa anawekewa dakika I think hata ile siku ati kama anafanya order sijui kwangu ya sijui kama ni order anafanya order wiki moja kwa sababu 30 minutes sijui ulikuwa unapewa wifi for how long mama?
Tulikuwa tunaenda wiki mbili, hata 10 minutes. Ujue anajua naenda, ujue tuseme anajua naenda.
Hata 10 minutes.
Hapana, wewe pia wewe, hata kama ni huruma wa mtu hii hiyo huruma hapana, imezidi. Umemaliza contract na hiyo mateso yote ukaongeza
Haki, wacha nikwambie,
Ndio,
tena
wacha nikwambie Lucky Mama.
ako na miaka 3.
ai, hapana, hapo miaka
Lucky Mama, wakati nilikujia hii nyumba, nilikuja nikapata hakuna wifi. Nafikiria hiyo story nishawahi kuwaambia hapa. Nilikuja nikapata hakuna wifi. So wasichana wenye walikuwa wanakuja hapa wakimaliza some 6 months ikienda sana wanaenda. Wasichana walikuwa wanaendaenda, hawamalizi hapa siku mingi. Mi nikakuja hapa nikamaliza mwezi mmoja, kama huyu madamu wangu ananiconnect na simu yake, hata ikumaliza mwezi, sikumaliza mwezi, ni kama wiki mbili tatu hivi. Sasa huyu madamu wangu akienda ile wakati wangu wa kupumzika hivi ananiconnect. Akiamka alafu analala sasa kidogo tu saa 8, saa 9 nimetoka kwa hiyo wifi tena mpaka kesho. Alafu sikukuwa najua popote hapa, kumbe Omani ilikuwa kuna kutembeleana na sikukuwa najua. Mimi ni mgeni wa wiki mbili. He. Sasa nilisimama siku moja nikamuuliza aje, hii maisha ndio nitaishi nayo mpaka nimalize contract? Nilimuuliza hivyo. Hivi ndio tutaishi mpaka nimalize contract? Akasema ni nini shida? Nikamwambia hey, uninunulie laini ukuwe ukinunulia data za kila mwezi ama unirudishe ofisini. Nilimwambia hivyo. Hapo nilikuwa najua ofisi za hapa, nilikuwa nimepewa guru na kuja na chapa. Na venye tuliambiwa kutoka huko ofisini kwenye tulifika juu mimi nililala ofisini siku moja hapo kwenye boma ya huyo mama ndo nikakuja kuchukuliwa. Huyu mama alituambia enda salama na nisiwaona hapa, niwaone baada ya miaka 2. Nikajua huyu na tulipatana na wafanyakazi huko, nikasikia venye huyu mama anachapana. Halafu wafanyikazi wa huko pia hawapewi hiyo wifi. Unaenda ukitaka simu unaenda unaomba huyo mama, unapiga kwenda nyumbani, basi unatulia hiyo hivyo ndio imeisha. Mimi nikasema hapa nikiwa na shida hata siwezi rudi. Sasa mi nikamwambia "Hivi ndio tutaishi mpaka nimalize contract." Nikamwambia kama ni hivyo utanirudisha ofisini. Huyu mama na yeye ni muoga. Akaanza kuogopa. Nikamwambia si uninunulie laini. Ati siwezi kukununulia laini, hauna idea hapa. Nikamwambia si utumie yako uninunulie. He, fenye nilimwambia hivyo. Kesho nikarudia, kesho kutwa nikarudia, nikamwambia hii wiki ikiisha kama sina wifi unirudishe.
Akaenda hiyo siku, kesho yake mi nililetewa line na nikanunuliwa data ya mwezi mzima, na after one month nini wifi ikawekwa na sahi
Sasa wacha huyu atuambie kidogo vile ilikuwa mpaka akamanage. I think kuna watu wako Saudi Arabia wana nini.
Saa ya Morab, saa huyo wako ni mzuri anakusikia.
Inataka usimame na kazi yako ijiongee bure. Ungekuwa mlezi hata ungenunuliwa hiyo laini wewe.
Mi nilijaribu kujiongea hadi mzee akaongea.
Yeah.
Huyu mzee wa huku alimwambia mbona umbai line ama umwekee wifi? Alisema hapana, ukimwekea wifi ama umbaie line hatakuwa anafanya kazi. Basi mrejeshe kwa ofisi. Hapana, ako na kazi mzuri. Yani naonaga kaa kichwa inalipuka tu, sinionagi kaa ako kichwa timamu. Huyu mtu anapigiwa hadi na ofisi yenyewe. Ofisi imeshaimuwahi mpigia ikamwambia kaa umwekee wifi ya 24 hours mbaie line juu anaweza pata kwao kuko na emergency na huko kwa nyumba penye tu anasema sometimes unamwekea 10 minute unaenda unakuja saa 6 ya usiku and then we hebu ninyamaze story tushapigana na huyu mama wewe.
Nakwambia huyu amekapitia kweli, akisema sasa vile unajua kile kitu inanichekesha vile wamekupitisha hiyo mambo yote, sasa wamekuzoea like unajua Mwarabu alikuwa possessed na wewe amekuwa like anakupenda ni kama ana si ati anakupenda, anapenda kazi yako wewe, ana haja na wewe. Ingewezekana tu kama utatuma tu
Yeye mwenyewe alikuwa anasema hivyo ati niko na kazi mzuri, niko clean, lakini hata nibaia hiyo line. Unasema aje? Nilikwambia, nilimwambia buy bag, anibaie travel bag. Aliniambia nyumba yake haina space.
Alafu sasa utaenda aje nyumbani? Ama atakununulia siku ya kuenda ndio iende space ipatikane kwa ndege.
Eh? Sasa nimesema nitamwambia mwezi wa 10. Sinaenda mwezi wa 11, nitamwambia mwezi wa 10.
Mili anasema nataka kufanya oda ya rice ya kuuza but unifanyie wholesale I will be your customer.
Nyumba haina space na alirudi kunipea bagi yake. Alirudi kunipea bagi yake.
Mwenye anataka kuuza mchele unaweza advise mwenye anauza anataka kununua mchele ya kuuza aanze kununua na 50 kg.
Hadi
Hapo ndio unaweza pata faida. Not less than 50 ndio unaweza pata faida. Karibu Mili. So mumemalizana aje Jupiter na yeye?
Si mimi ameniambia niende wiki 2 nirudi, nikamwambia hakuna shida.
Kwa hivyo na utaenda bila bag.
Si nitaenda na hii alinipea kaa hata nunua. Si alinipea kibagi kingine hapa kimzee. After kusema nyumba yake haina space.
Kwani unaenda kwa kwani ulikuwa umeenda ulikuwa unaenda ni tourist wa ndege unakuja na bagi mzee nyumbani.
Hiyo iko sawa.
Ulikuwa umeenda msituni.
Sasa utafanya aje Lucky mom?
Sasa amekataa kwenda kumpeleka Kubai.
Unajua huna line ya huku ati unaweza itisha vitu wewe mwenyewe. Kitu ya pili upewangi pesa in cash.
Unaona?
Ati wewe utamwambia utaoda na line ya Safaricom, wakikufika kwa mlango uwapee pesa in cash. Utafanya aje?
Enda tu hivyo mama, enda tu hivyo sasa,
Enda tu hivyo, enda
Eh, si hata kuna mtu
hakuna vile
Mwambie akate tu, mwambie akate ndege ya utakaa wiki moja Kenya.
ukifika huko
Mwambie mimi nakaa wiki moja, hata sitakaa wiki mbili, nakaa wiki moja.
hivyo. Kwangu kwangu nilimwambia hivyo, nikamwambia mimi sina pesa, nilimwambia mimi sina pesa, unajua kwetu ni maskini sana, nikifika huko nitarudi haraka sana juu ya njaa, wewe nikatie
nimchoshe kabisa.
Eh, wewe Jupiter, kwani mwambie yani vile unapenda hiyo nyumba hutaki kutoka.
tu ya wiki mbili. Nilimwambia eh, akaniambia akaniuliza aje, aliniuliza aje, si nikupee mwezi mmoja? Nikamwambia mimi hapana, sitaki mwezi mmoja. Ukinipea mwezi mmoja njaa inaenda kuniua, nikatie tu wiki 2 peke yake.
Karen ako na swali, uliza hapo comment section. Na kuona tuko karibu kumaliza. Nimeanza show na 30, so hakuna mtu ataniibia dakika yangu hata moja. Naenda sokoni.
Uko rada.
Niko rada we, lazima ni keep time. Hakuna mchezo
Leo uko rada sana.
kabisa. Sisi si unaona niko wacha nilete Karen niulize swali hapa, lazima nikuwe rada
Mi
Eh, aki Rita wewe, Rita wewe uliwaonyesha kitambo, wewe unaweza vumilia shida,
kabisa. Huyu atagongwa.
ndio wamekuzoea,
Saseni,
Nilikuwa nataka kumgonga siku yenye
wanakuona kama matako zao.
Poa Karen.
eh?
saseni,
poa.
Poa.
Nauliza hivi, mi nimemaliza contract leo, alafu kamzae ananiambia eti tunaenda kwa ofisi kesho.
Eti kwa ofisi sijui ya reba akanichukulie exit. Lazima mtu aende, lazima uende na bosi. Si bosi anaweza enda kukuchukulia final nini re-entry visa ama final exit peke yake.
Pia anaenda kuuliza maswali. Unajua sio kila mtu anajua Kenya anafanya. Kuna watu wenye ukiwaambia wakatie ticket watasema mimi niambie ofisi yako nikuje. Sasa huyo mzee pia na yeye ni huyo sasa, wale wa kuenda ofisi kuconfirm. Ajui kama kuna bosi wenye wanaangalia kwa simu na hiyo exit inatolewa kwa simu. Huyo sasa ako hivyo. Wewe ng'ang'ana na yeye mpaka kwa
Ni wale vienyeji, ni wale vienyeji.
huyo sasa, huyo ni kienyeji kabisa. Juu hizo vitu
Proper.
Unasikia hadi umemaliza contract.
inafanyika kwa simu. Huyo sasa anataka kwenda physically mpaka kwa ofisi, aseme mimi unajua sina shida na huyu msichana, mpe exit.
Yeah, guy. Oh, sawa.
Wacha serious, ni ukweli. Wewe acha kupeleka leba upewe exit, haina shida, is the same. So ni ule wenye waaminingi like hawana information ya kutosha, anataka kwenda kuconfirm
Hawaamini, wanaona ni wanatuonanga hatujasoma,
nataka mwingine nitaamua kumpatia pia entry. Unajua pia huyu anaenda kuconfirm tu kabisa, but haina shida, is the same.
hawaamini imeisha, waamini imeisha, so wanasema wanataka kwenda kuconfirm.
Huyo sio Huyo sio digital.
Kuconfirm.
Sasa Karen, umemaliza contract una feel aje?
Alafu ukimaliza contract anafaa akulipe na akulipie ticket.
Ongeza ingine
Kuna kitu inanichanganya.
Nijikute nikiongeza, nijikute nikienda
Sio wote wanalipa, imagine sio wote. Tena ukianzisha
hiyo ya
niamuke niongeze.
hiyo drama kwa wengine mtasumbuana vibaya sana. Sio wote.
We usikii hata
hakuna cha kulipwa,
Ah, kuna
usikii kiasi kiasi, usikii
hiyo ya kulipwa
kulipwa lakini
hata huyu
hakuna.
kuna kulipwa lakini si wote.
usikii hata huyu mzee hajaniuliza utaongeza contract ama hautaongeza. Ananiambia tu kesho tutaenda kwa ofisi uende upewe exit, utaenda miezi 2 na urudi Novemba. Hadi nimemwangalia nikashindwa, kwani ana chizingi. Kuna mahali
Ah, ni sawa, si unaitikia tu haja yako, si unataka kwenda.
hakuna mahali tunaongea
Mwambie kama wa kwangu mimi nimemkataza nikamwambia mimi mwezi mmoja ni mingi.
Eh, mwambie hakuna drama, mwambie eh.
We mwambie hiyo miezi 2 ni mingi.
Imagine hao watu wanaonanga ni kama hatuna nini, kama hatuna watu wenye tuna hawajui uliacha mzazi wako huko na ye unaweza mwacha because hamko related.
Mwambie njaa itaenda kukuua.
Yaani wana sijui wanakaa aje, sijui wanaona kama umeenda kuishi hapo forever. Sijui wanakuanga aje.
guy. Mimi
Hawajui tunataka kutolewa kutu ama ni aje?
Wanaonanga hiyo miaka 2 ni miaka 10.
Ah, kama uliacha watoto wako ni Mwarabu utashindwa kuacha. Kama uliwacha mtu watoto ulikuwa unajua.
Sawa sawa mi nilikuwa nataka kujua hiyo tu.
Sasa unafeel aje eti saizi umemaliza yako? Hey, guy papa, ila siku nitafika.
Si unyamaze jumia, nataka kuenda nikiendanga.
Alafu utuambie basi, ukifika utuambie kutu inasema aje, kutu yenyewe inasema aje ukifika.
Lazima nitakuja na information.
Wewe unafikiria tu
Kutu. Sera na kutu. Si uolewe na wewe, uachane mambo na kutu. Tafuta mwanaume.
Lava. Ah, lava lava.
Watu wakuje kwangu wanunue mchele. Saa yenu imeisha, hakuna mtu ataniibia time yangu hata one minute. Kama unataka kubukiwa ticket ukuje uniulize, nitakupea
Lakini mama, tuache kidogo turukeruke masaa ya break.
Hakuna break hapa hivi imeisha, enda mkapumzike.
Tuache kidogo.
Mimi acha nifanye order, nimeona ma messages zinamwagika kwa WhatsApp. Lakini nashukuru sana by the way. Hii show inasaidia sana na nataka kuencourage watu, ukipata chance kuja kwa show ama usipopata kuna mshene pale Facebook. Facebook page yangu siku hizi iko na page ya blue. So hautakuwa na stress. Tumefika 256K. Tuko 256K saa hii. So ukitaka kwenda pale you can learn from comment section. Siku hizi nimeamua like nikiona kuna comment inaweza saidia na screenshot, naona watu wanachangia na ninaona tu inafungua fungua watu macho. So apart from this mshene, mshene ingine main sasa iko Facebook. Mimi nasema at what time? Facebook ni kila wakati, lakini huwa ni jioni. Show ya Facebook inakuanga kutoka 5 mpaka 6, lakini kila wakati huwa na post niki screenshot hizo from comment section, watu wanalearn. Nimeona inasaidia sana. So guys, thank you so much. Tuonane kesho.
Eh, nimeona vile Facebook umechangamkia.
Huh? Ati?
Nimeona vile umechangamkia screenshot Facebook.
Si umeona? Yeah, lakini zinasaidia.
Na zinasa eh,
Zinasaidia sana. Zinasaidia kabisa. So guys, tuombeane mema, tukutane kesho 11 up. Hata kama nitaanza na 11:30 lazima nihakikishe tumechukua 2 hours, lakini afadhali tufanye 11 up to 1 kama kawaida. Bye.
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 Mimi msini.